HK alitabasamu baada ya kujua kuna mmoja ambaye alikuwa amejeruhiwa. Alipiga hatua ili kutoka nje na ghafla panga likiwa likawa karibu kwenye koo lake. Kisha mtu akajitokeza mbele yake. Alikuwa amevaa kama Zaizai, ila sura haikuwa ya yule aliyemuona kule siku ile. Leo alikuwa ni mtu mwingine mrefu, ila alikuwa na mikono mifupi na mnene iliyokuwa imekamata panga kwa ukakamavu kweli kweli. Ukitikisika tu na kutoa kichwa, tulia hivyo hivyo. HK alipokuwa ameambiwa na kijana huyo, kisha kama amesikia hatua za mtu akiwa anasogea nyuma. Mtu huyo aliyeshika panga alikuwa ametokeza Winfred Tedo ambaye alikuwa amevaa shati jeupe ambalo limechafuka damu kwenye mkono wake wa kushoto. HK alikuwa amesimama hapo, alisikia mapambano alikuwa ameanza upya upande aliokuwa amewacha vijana wake. Kelele hazikuchukua muda mrefu, ukimya ulisikika, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana kwa HK. Wote wamekimbia. Sauti ilisikia kutoka nyuma ya mgongo wa HK ambaye alikuwa anataka kugeuka kumtizama ni nani mtu huyo, ila kitendo hicho kilifanya panga kusogezwa karibu zaidi na koo la mtu huyo. Usijali, mhusika tumempata. Hao wengine walikuwa wanatuongezea dhambi tu. Mzee Alfred Tedo aliongea huku akiwa anaachia mkono wake. HK alitamani dunia ifunguke imeze kabla Winfred Tedo hajasema chochote mbele ya mtu huyo. Waliosema asiyesikia la mguu vunjika guu walikuwa wamemfikia HK siku ya leo. Winfred Tedo alichomoa panga moja kutoka kwa kikahaka kisha akasogea alipokuwa amesimama mtu huyo. HK alianza kurudi nyuma huku akiwa amenyoosha mikono juu. Hapo tulikuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 6, msikilizaji, msimu wa pili. Tuna pamoja basi katika sehemu hii hapa ya 7 tupate kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi yetu hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Mtunzi ni George Daktari SR, inasimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea na simulizi yetu. Vijana HK walikuwa wamekimbia hovyo hovyo namna jinsi ambavyo Zaizai alikuwa amerudi kwa mara ya pili na kumchana chana na mapenda upande wa dereva na kugonga kioo kwa nguvu. Sudi Timbeli alipomuona kijana amerudi akiwa ana hema namna hiyo, alijua fika mambo sio mazuri. Alifungua mlango haraka sana huku akiwa anauliza nini kimewakuta. Oh no, hapana, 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 sio kweli, sio kweli. Sio kweli, wale sio watu, sio watu wale. Kijana huyo aliongea maneno ambayo hakuweza kueleweka kabisa yani. Sudi Timbeli alianza kupiga simu ya HK iliita pasi na kupokelewa. Alikuwa amechanganyikiwa baada ya kuwauliza vijana hao wawili ni wapi alipo, wakamwambia kwamba hawajui kuhusu alipokimbilia mtu huyo. Yani mlivyovaa mtu akiwaona anaweza kuzani kwamba mnaiweza kazi. Anaweza kujichanganya kazani kwamba labda ni SWAT, yani SWAT ama FBI ama KGB. Kumbe ni vibaka tu mmevaa mavazi ya watu. Anyway, poleni sana. Huyo ndo Winfred Tedo. Ni rahisi sana kuitengeneza mipango ya kumua, ila ni ngumu sana kuitekeleza. Niwape pole. HK mnaweza msimuone tena kwenye maisha yake akiwa hai. Hata hivyo hakuna haja ya kuhangaika na mtu ambaye hasikii. Nimemuonya sana HK kuhusu hatari ya watu anaotembea nao Winfred Tedo. Ni juzi tu tulikuwa pamoja, nikamuelekeza kila kitu. Nikamsimulia mpaka namna walinzi wa Winfred Tedo wanavyoweza kuzuia risasi wakiwa na mapanga yao. Kumbe nafanya kazi ya kutwanga maji kwenye kinu. Yeye akanizunguka na kuja kutokea huko. Haya, tusisikitike kwa ajili ya mtu ambaye ameutaka mwisho wake mwenyewe, kwa sababu Winfred Tedo hana kawaida ya kuacha watu hai ambao waga anakutana nao kwenye uwanja wa vita. James alikuwa ameongea maneno hayo huku akiwa anafunga koti la suti yake nyeusi. Sudi Timbeli alimtizama kwa macho makali yenye kuonesha kuchukizwa na kauli zake hizo. Nipelekeni alipo. Nipelekeni haraka. Sudi Timbeli alikuwa amefoka huku akiwa anawashika vijana ambao walikuwa wanatetemeka. Hakuna ambaye alikuwa tayari kurudi kushuhudia kile ambacho wanafanya wavaa suti nyeupe. Sudi Timbeli alitoka mbio kuwahi eneo la Togo kwenda kuona kama anaweza kumsaidia rafiki yake. James akaondoka huku akiwa anacheka. Kumbe alikuwa anajua kila kitu kuhusu HK kudukua simu yake ili kujua mahali alipo Winfred Tedo. Mtoto akililia wembe, na hicho ndicho ambacho kilichomkuta. Upande wa HK akarudi nyuma mpaka akawa ametoka nje kabisa ya banda hilo kubwa la kuhifadhia mihogo. Nyuma yake alikuwa Zaizai na mbele yake alikuwepo Winfred Tedo na kijana ambaye alionekanika kuwa na usongo naye kweli kweli. Panga lilikuwa liko usawa wa shingo yake na aligeuza macho na kuona idadi ya vijana waliokuwa huko chini ilikuwa ni 3 na sio 2. HK aliamua kujikaza ili asionekanike kama ameshaloa mapema kabla hajapigana hata kidogo. Haya ndio maisha aliyochagua kuyaishi. Alimuuliza swali hilo Winfred Tedo ambaye mkono wake wa kushoto ulizidi kutiririsha damu. Haya maisha sijayachagua mimi, ni watu ndio walinichagulia. Mmoja kati ya watu hao ni wewe hapa. Nadhani unajua. Au unachokifanya hakina faida kwako na hakina faida kwenu pia. Au nyinyi ndio mnafaidika.
Sasa unapata faida gani kuniua mtu kama mimi ambaye nimeshazeeka? Ndiyo, yani umetuacha tumeumiza watu huko mtaani, then unakuja kufanya hiki kitu tukiwa tumeshazeeka kabisa. Unaua simba akiwa mzee, hana nguvu hata ya kukimbia, hilo lina faida gani kwako? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba umeumiza watu, si ndio? Na akili timamu, najua fika nikifanya hiki kuna watu ambao wanaumia, na nikifanya hiki watu wanafurahi. Sawa, kizazi cha binadamu kama wewe kinatakiwa kupunguzwa. Hamtakiwi kuyaishi maisha yenu mpaka siku ya mwisho. Unahangaika tu mzee. Utatupunguza sisi, unajua tupo wangapi? Asihitaji kujua kuhusu idadi yenu. Nachojua ni kwamba mnapungua kadri ninavyokuwa nawazika. Wajukuu zako watakuja kuteseka kwa sababu ya kichwa chako kukosa maarifa. Unadhani vizazi vyetu vitawaacha? Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kabisa. Kwa hivyo anasema. Unadhani jambo la kulipa kisasi ni jambo la kusimuliwa tu? Ukiwaza hivyo unakuwa unaferi sana. Vipi kama kizazi chako kitaleta watu waoga kama wajukuu wa Nyerere? Unadhani wataweza kulipa kisasi dhidi ya wajukuu zangu? Unatakiwa kusali na kuomba sana siku nikihisi mauti yananikaribia, nisiache usia wa kuuawa mpaka vituko vyako. Kwenye dunia hii hapa unayoishi wewe hapa, swala hawezi kupanga kisasi cha kulipa dhidi ya simba hata kama wamekuwa wakiwala kwa vizazi na vizazi. Kama nitaamua wajukuu zangu watazika vizazi vyako vyote mpaka pale watakapoikimbia nchi hii. Weka hilo akilini mwako. Haniambie kwa nini ulimua Arithi Thuram na sababu gani ambayo ilikuwa imekufanya ukamua Felix Riguita. Mzee Freddo alimuuliza HK kwa akiwa anamsogeza pembeni haka kihaka, wakati zamana ana kwa ana sasa. Nilijua nikiwaua hao ni lazima tu utakuja tu, na kweli umekuja, na mambo mengi yapo wazi hivi sasa. Watu wameshajua eneo ulilojificha. Yaani hapa tuliposimama mimi na wewe hapa, kuna watu ambao wanaenda kuvamia kwenye maficho yako, na alfajiri ya leo jeshi la polisi litazunguka ile nyumba. Sasa shimo ulilokuwa unajificha limejulikanika na huu ndio mwisho wako, wala hata hakuna mwisho mwingine. HK alikuwa anaongea kwa kujiamini sana na kumaliza kwa kicheko. Alfredo alimtizama Zaizai na Kakihaka. Hizi zilikuwa ni taarifa mbaya sana kwao. Kuna watu ambao wanavamia na jeshi la polisi linakuja alfajiri. Alfredo alikuwa ameuliza huku akiwa anamkazia macho HK ambaye aliendelea kucheka kwa dharau. Ndio jeshi la polisi linatambua kuhusu hilo, ila wametoa nafasi kwa watu hao kuvamia kwanza. Na ndio maana uwaga sinaga huruma na polisi wa nchi mimi. Ni kweli, ila umechelewa hivi sasa. Huruma watakuonea wao. Wewe kama unadhani kwamba kuniua mimi kutakupa faida yote ile, basi na kuruhusu nikate kichwa. HK alikuwa ameongea kwa neno shingo yake. Alfredo alimtizama mtu huyo kisha akatabasamu. Akarudisha upanga wake kwa Kakihaka kisha akarudi nyuma hatua mbili. Kakihaka akamuuliza wafanye nini. Mtoleeni miguu hiyo, fanyeni haraka sana. Alfredo aliongea kwa sauti serious iliyokuwa imemshtua sana HK. Alitaka kukimbia lakini Zaizai alimkamata mkono HK akarudi kwa kasi na kiwiko chake. Zaizai alikinga kiganja, kiwiko kikaishia kwenye mkono wake. Kakihaka alikuja na kumpiga kwa kutumia ala ya kutunzia panga kwenye mbavu zake. Zaizai alimwacha HK alihisi maumivu makali ila alikuwa katikati ya vita, alijikaza na kuanza kukimbia. Kakihaka alimwacha HK akimbia kwa mita 20. Alikuja nyuma yake kwa kasi akapita kama upepo. HK aliponyanyua mguu wake wa kushoto kuanzia kwenye goti ukabaki chini. Alilia huku akiwa anarukaruka na mguu mmoja. Zaizai alikuja kwa kasi kumalizia mguu mmoja uliobaki. HK alipojaribu kurukaruka mguu ukabaki chini tena. Kushuhudia miguu yake miwili ikiwa imelala chini na haijaungana na mwili wake kulimfanya kupoteza fahamu papo hapo. Zaizai aliuliza vipi amtoe kichwa, lakini Alfredo akamwambia asifanye hivyo ila abebe miguu aondoke nayo. Zaizai alibeba miguu miwili ya HK akaondoka nayo akiwa inavuja damu. Tunatakiwa kuwahi nyumbani, tukichelewa kidogo mambo yanaweza kuwa ni mabaya sana kwa upande wetu. Mzee Alfredo aliongea huku akiwa anaangaza macho yake huku na huko. Zaizai na Kakihaka walikuwa wako kimya kwa sababu walishasikia maneno ya HK. Joseph Ndani ambaye alikuwa ni mtaalamu wa magari alifika na gari baada ya dakika 5 tu kutoka alipopewa taarifa. Tuandalie lori kubwa linaloweza kubeba vitu vya kutosha. Njoo navyo haraka sana mpaka kwenye barabara ya Mtakatifu John. Kisha lisogeze mpaka chemba hii hapa. Imeandikwa WS13. Ukifika hapo nipe taarifa. Mimi na familia yangu tutakuwa tuko ndani ya hii chemba hapa tunakusubiria. Naomba ufike kabla ya saa 10 kamili. Una masaa 4 tu ya kufanikisha hili.
Ni masaa ya kutosha, hivyo naomba usituangushe. Naomba ongeza ubunifu wako kwa sababu tutakuwa tuko ndani ya kontena la lori hili hapa kwa siku 2 au 3. Hivyo fanya unachoweza ili utusaidie kwenye kipindi hiki ambacho tutakuwa tunatafuta makazi mapya. Na kuamini Mr. Ndani, naomba usiniangushe kwenye hili. Mzee Alfredo alikuwa ameongea kwa anaonekana kuwa ni mwenye hali mbaya kweli kweli. Mwili wake tayari ulikuwa una vidonda viwili vikubwa. Jasho jingi lilikuwa lipo kwenye paji la uso wake. Hii ilikuwa ni ishara mwili ulikuwa unapata homa kali sana. Sawa, nitawahi kufika kabla ya huo muda. Nashukuru sana kwa kuniamini kiongozi wangu. Bwana Alfredo aliingia kwenye gari na vijana wake wawili. Akakihaka aliendesha gari kwa kasi kwa nyumbani ambako wameambiwa kuna watu wamewavamia na alfajiri watapata ugeni mkubwa wa jeshi la polisi. Basi bwana Godo, Tegeta na Bunju na Mabibo wakiwa wamevaa kikomando na wamebeba silaha za kutosha, walikuwa na Cox ndani ya kigari chake. Kama alivyokuwa amemwambia Frederick Reishe siku iliyopita, leo yeye atawaleta vijana hao na kuwatua hapo tukisha ataondoka. Maelezo ya kila kitu alikuwa amepewa na Frederick Reiche. Cox alifanya kazi yake na ya kuwaleta mpaka getini. Walishuka mmoja mmoja na kuingia ndani ya nyumba hiyo. Kama ambavyo Cox alikuwa amewaambia, kuanzia saa 3 usiku nyumba hiyo itakuwa haina mlinzi. Palikuwa kimya sana. Taa chache zilikuwa zinawaka kwenye kuta na bustani za maua zilizokuwa ziko ndani ya nyumba hiyo. Walipandisha vitambaa ambavyo vilikuwa vimeficha sura zao, walitazama kwa umakini eneo la nje, hapakuwa na kamera yote ile. Bunju ambaye ndiye kiongozi wa kikosi hiki cha watu wanne alisogea mpaka mlangoni akashika kitasa na kunyonga taratibu. Kitasa kilikubali kama anavyosukumwa mlevi na kuanguka. Aligeuka kidole kimoja akawapa ishara wazame ndani. Godo alikuwa mbele kisha akafuata Tegeta na Mabibo. Waliingia ndani huku bunduki zao zikiwa ziko tayari kushambulia kwa yeyote yule ambaye atatokea mbele yao. Kwa umakini mkubwa waliangaza macho kila upande, walisogea mpaka kwenye eneo ambalo nyumba hiyo ilikuwa imegawanyika. Bunju alionyesha kidole upande ambao aliamini kwamba wanatakiwa kupita. Waliingia upande huo kushoto wa nyumba, walifuata bafu ambalo lilikuwa lina mfuniko wa kuwapeleka chini. Dakika 5 zilipotea wakati wakiwa wanazunguka kwa sababu kila chumba kilikuwa na bafu. Mwisho waliamua kila mmoja aingie kwenye chumba kimoja aoge, kisha patakapo pamefunguka ndipo hapo hapo. Mbona kama tumeanza kupotea mapema namna hii? Bunju alijiuliza mwenyewe na nafsi yake. Haraka sana alikuwa ameingia kwenye chumba akavua nguo zote na kuoga. Palikuwa kimya, wala hapakuwa na dalili ya kufunguka. Machale yalianza kumcheza Bunju kuhisi Cox aliwafanya washenzi tu, wala hata hapakuwa na njia kwenye mabafu hayo. Shit, yule mpuuzi Halo, bafu ni hili huku. Bunju alikuwa ameshaanza kutupa lawama, lakini ghafla sauti ya Mabibo ikasikika ikiwaita wenzake ili waje upande wake ambapo alipata bafu lililokuwa lina mfuniko wa kuingia chini. Haraka kila mmoja alikuwa amevaa na kuchukua silaha, kisha akawa ameenda kwenye upande ambao Mabibo aliwaita. Wa kwanza kufika alikuwa ni Godo. Alishangaa kuto kumkuta Mabibo kwenye bafu hilo. Bunju na Tegeta na wao walipokuwa wamefika walishangaa kuto kumkuta mtu huyo. Mama oh! Sauti ya Mabibo ilisikika kutoka chini alikokuwa ameingia peke yake. Wenzake waliacha kuulizana ameenda wapi mtu huyo. Walishuka kuzifuata ngazi zilizokuwa zinashuka huko chini. Kulikuwa kuna hewa nzito sana ya vumbi jepesi. Utando mwingi wa buibui ulikuwa upo kwenye kuta, ishara ya kwamba ni makazi ambayo hayajafanywa usafi kwa muda mrefu. Kulikuwa na taa chache zikiwa zinawaka mwanga hafifu na nyingine zilikuwa kama zinasinzia sinzia hivi. Kelele za Mabibo zilitokana na kuiona mifupa ya mtu ikiwa iko chini. Jesus Christ, ina maana mtu kaachwa hapa kaoza mpaka kaisha namna hii? Godo aliuliza huku akiwa anatumbua macho. Mifupa ilikuwa sakafuni penye vumbi la kutosha. Ukiona vitu kama hivi mjue tupo eneo sahihi. Hapa tunatakiwa kutafuta eneo ambalo lina mlango wa kuingia walipo wao. Hili ni eneo kivuli tu wanalitumia kuficha eneo sahihi ambalo walilopo, na haya tusogee mbele kwa umakini sana. Tunaye Bunju alikuwa anatoa maelekezo, lakini ghafla kilitokea kitu ambacho kilimfanya kukaa kimya. Taa zilizokuwa zinasinzia zilizima na kubakiwa kuwa na taa mbili pekee ambazo zilikuwa zinawaka kwenye korido hiyo ndefu. Hili fuvu hapa lazima litakuwa na kamera. Wametuona na wanakuja hivi sasa. Bunju alishtukia kitu. Kusanyika kwao kwenye kushangaa mifupa hiyo kuliwafanya kuonekana. Mifupa hiyo ya mtu iliyokuwa imewekwa hapo ilitumika kuficha kamera ya ulinzi ndani ya fuvu la kichwa. Bunju aliwaongoza wenzake kwenda kujificha kwenye chumba kilichokuwa mwisho wa korido hiyo. Walijipanga kumsubiri mtu ambaye atafungua mlango huo. Kimya kilipita wakati wakiwa wanasubiri mtu huyo aje. Kwa mbali wakasikia sauti ya milango ikifunguliwa.
Sauti iliongezeka na mtu alionekanika anakuja upande wao. Anakuja, anakuja, kila mmoja akae standby. Bunju aliongea akiwa anakamata bunduki yake kwa ukakamavu. Mlango ulifunguliwa akashambuliwa kwa risasi nyingi sana. Walipoacha kushambulia walishangaa kuona hapakuwa na mtu na ukuta wa mbele yao ulikuwa umetoboka kwa risasi. Ah, ina maana hizi kuta ni za maboksi. Godo alishangaa huku akiwa anagusa ukuta, zilikuwa ni kuta zilizotengenezwa kwa mbao. Ina maana hata humu ndani tulimo hapa hatupo salama kabisa. Kama wana kamera wamezifunga kwenye maeneo haya basi hatupo salama. Tutoke, tutoke haraka, twendeni. Bunju aliwaambia wenzake huku akiongoza njia, akiwahi kuongoza mbele alipigwa risasi nzito ya bega. Kabla hajalalamika akapigwa risasi nyingine nzito ya shingoni. Akarudi nyuma hatua mbili na kwenda chini mzima mzima. Godo na wenzake walianza kushambulia ovyo ovyo, walipiga risasi ovyo ovyo huku wakiwa wanarudi nyuma. Godo alimvuta Bunju ambaye alikuwa chini ametulia kimya. Waliingia kwenye chumba kilichokuwa kushoto. Bunju alitetemeka huku akiwa anashikilia mkono wa Godo mpaka alipokuwa amekata roho hapo hapo. Mkichanganya eneo la kuingia, hakuna kati yenu ambaye ataweza kurudi akiwa mzima. Godo alikumbuka maneno ya Frederick Reiche wakati akiwa anaelekeza. Alitambua kwamba amepotea na kuingia upande ambao sio. Bunju mwili wake ulikuwa chini. Alikuwa wa kwanza kupoteza maisha kwenye vita hiyo. Safari yake ya duniani ilihitimishwa kwa kupigwa risasi kubwa shingoni. Wa watatu walikuwa wako ndani ya chumba akiwa wamejificha. Walichokuja kufanya kilishaonekanika kufeli mapema sana, na hivi sasa walikuwa na kazi nzito ya kutetea maisha yao. Je, watafanikiwa kutoka wakiwa wazima au ndio kama Cox alivyosema, ukiingia huku unatakiwa kusahau kuhusu duniani? He bana Twende mdogo mdogo tupate kujua nini kiliwakuta watu hawa. Unaambiwa James baada ya kutoka Jacaranda alirudi kwenye mgahawa wake. Alishangaa kukuta kuna mgeni anamsubiria. Wafanyakazi wake walimueleza kulikuwa kuna mtu alikuwa anamgoja kwa muda mrefu. Alisogea kwenye meza ya mtu huyo na hapo aliweza kumfahamu alikuwa ni Frederick Leiche. Huku akiwa anajichekesha alikaa na kumtaka radhi kwa kuchelewa. Hujachelewa kwa sababu hatukuwa na ahadi ya mimi na wewe kukutana. Frederick Leiche alikuwa ameongea huku akiwa anashika shika sharubu zake. James alitabasamu kidogo kisha kama amepokea kahawa iliyoletwa na mhudumu. Naam, niambie ndugu yangu, ni muda mrefu hatujaonana. Mara ya mwisho tulionana ulipokuwa umekuja kuniambia kuhusu kijana wako. Nakumbuka vizuri, ni wakati ambao ulinisaidia sana. Kuna muda waga nawaza shukrani niliyokuwa nimekupatia ilikuwa ni ndogo sana. Haikulingana kabisa na jinsi ambavyo ulinisaidia wakati ule. Binadamu tungelikuwa tunaweza kujisaidia wenyewe tusingelikuwa wengi hapa duniani. Naam, niambie, ni jambo gani ambalo limekuleta usiku? Kwenye sisi ambayo unaiongoza kuna baadhi ya majasusi wa zamani wapo ndani yake, au kuuliza hivi nitakuwa nimekosea? Frederick Leche alimuuliza huku akiwa anamkazia macho. James alikwepesha macho yake pembeni na kisha alicheka kidogo. Wapo, lakini ni kama hawapo. Hawashiriki kwenye mambo mengi na kitu pekee ambacho wanakitaka sana ni sisi kuwapa tu ulinzi na hauna haja ya kujitetea. Ine sisi ipo chini ya mikono yako. Na mimi sijaja hapa kukuuliza swali ili hapa ili wewe ujitetee. Naomba kujua kama unafahamu kama kuna mtu anaitwa Winfred Taido. Lilikuwa ni swali jingine zito kutoka kwa mtu huyu aliyeonekana yuko serious sana. Nimesikia taarifa zake kwa baadhi ya vijana wangu, sijapata nafasi ya kufuatilia sana kwa ukaribu zaidi. Unaweza kuwa mkweli zaidi hapo. Nafasi hiyo bado ipo. Frederick Leche alizidi kumkaba James ambaye alionekana kukwepa kwenye majibu yake. Kwa ninavyokufahamu James, utakuwa unamfahamu vizuri sana mtu anaitwa Winfred Taido. Pia utakuwa unafahamu jambo analofanya ndani ya jiji letu. Naomba uwe muwazi kwa sababu ukinificha chochote kile nitakijua tu huko mbeleni. Winfred yupo hapa mjini kulipa kisasi kwa watu ambao walimpofua macho binti yake Sarah Taido. Kaungana na familia ya Cletus Zamba ili kulipa kisasi kwa pamoja. Nafahamu kuhusu watu watatu waliokufa baada ya ujio wake, lakini Ganamako Tora alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako ndani ya NSS. Ametekwa na haujafanya chochote kile. Ni nini msimamo wako juu ya kile ambacho anachokifanya huyu mtu? Unataka watu kama sisi tukuelewe vipi? Wewe ndiye kiongozi wa chombo ambacho kinatakiwa kutetea sisi. Ila upo kimya mpaka leo. Una mpango gani James? Unataka tuishe ubaki peke yako, si ndio? Au unataka nini? Frederick Leche kama ameongea kwa kufoka na sauti yake ikasikika mpaka kwa mhudumu. Nitamua Winfred Taido, ila kwa sasa hivi nimeacha kwanza vyombo vya usalama vijaribu kufanya hilo. Umeviacha vyombo vya usalama, umeshindwa hata kuvipa msaada. Sawa, ila nakwambia kabisa akifa mtu mwingine hatutokuacha salama. Utatuambia ukweli, una mpango gani? Frederick Leche aliongea kwa msisitizo kisha kainuka kwenye meza na kuondoka. James alibaki na tabasamu tu kwa sababu hakuwa anatishika na maneno ya mtu.
Kwa kiongozi wa NSS kulikuwa kunampa nafasi ya kuwa mtu mwenye nguvu zaidi ndani ya jela la kambi. Tukirudi upande wa Godo, Tegeta na Mabibo walikuwa wanaitazama maiti ya Bunju. Dakika chache zilizopita alikuwa ndio kiongozi wao. Muda huo alikuwa amelala sakafuni na mwili wake hauna pumzi. Tumeshapotea. Yaani hapo tunachotakiwa kufanya ni kujitoa muhanga tu. Mimi natoka nikiwa naiweka mikono juu. Najua hawawezi kunishambulia. Mkishaona nimetembea mpaka hatua zangu hamzisikii, anakuja mwingine hivyo hivyo. Najua ni hatari, ila nataka kujaribu kupigana na hawa watu mkono kwa mkono. Najua na kiburi cha kujiamini, hivyo wataponzwa na kujiamini kwao. Silaha zote naacha hapa. Godo aliongea maneno hayo na kuwashangaza wenzake. Mabibo alimzuia. Hebu acha ujinga, tumia akili kwenye hili. Hapa tulipo ni eneo lao la siri. Unadhani kwamba wanaweza kutuacha hai tukinyosha mikono juu? Hilo haliwezi kutokea. Hapa tuumize vichwa namna gani tunaweza kutoka hapa? Sisi ni wanaume. Hatutakiwi kuonesha kukata tamaa mapema namna hiyo. Mabibo aliongea kwa anaweka bunduki kwenye kifua cha Godo na kumwambia akamate bunduki. Simu ya Godo ilianza kuunguruma kwenye mfuko wake. Haraka alitoa na kukuta mpigaji wa simu ni Fredrick Leche. Alikata simu na kumtumia ujumbe kwamba wako mambo ni magumu upande wao. Fredrick Leche hakujibu ujumbe huo. Godo akarudisha simu yake mfukoni. Mimi natoka nikiwa sina silaha, na nikifika kwenye eneo la kutokea na timu mbio. Una wazimu. Unadhani ingelikuwa rahisi namna hiyo tungelikuwa tuko hapa? Naenda, naenda naye. Mabibo alimvaa Godo ambaye alikuwa anataka kutoka pasi na kuwa na silaha mkononi. Wakiwa wamekamatana kwa nguvu waliteleza na kuanguka chini. Mguu mmoja wa Godo ulitoka nje ya mlango. Akiwa anajitutumua kutoka kwenye mikono ya Mabibo, kifundo cha mguu kilisambaratishwa na risasi kubwa ya mdunguaji. Aliuvuta ndani kwa nguvu na alipotoa mguu ilitoa risasi nyingine ikachimba sakafu. Ai, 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 ai. Godo aligugumia kwa maumivu aliyokuwa ameyapata. Alikuwa anazunguka sakafuni huku akiwa ameshika mguu wake. Mguu ulikuwa ndani ya buti, lakini risasi ilipenya na kuvunja vunja kwenye eneo la kifundo. Pole sana. Hapo ndo ulikuwa unataka kwenda kujitokeza umenyosha mikono juu. Embu fikiria basi mpaka muda huu ungelikuwa na hali gani? Hawa watu hawana masiara, tumeingia tu kwenye mtego wao hapa. Tutulie hapa hapa. Mabibo aliongea kwa kumsaidia Godo kuvua kiatu. Tegeta ambaye alikuwa mkimya wakati wote aliinuka alipokuwa amekaa na kuegesha bunduki yake ukutani. Masikio yake alisikia kama bati iligongwa na bunduki yake. Alirudia tena kuegesha bunduki yake, sauti ikasikika vile vile. Alikamata bunduki kwa ukakamavu kisha akameipiga kwenye eneo hilo kwa kitako cha bunduki, sauti ya bati ikasikika. Hey, hapa itakuwa kuna chemba ambayo imefunikwa hapa. Hebu nirushie kisu hapo. Nipe kisu hapo haraka sana. Tegeta alimwambia Mabibo ambaye aliacha kumtoa risasi Godo na kumrushia kisu hicho. Tegeta alipata sehemu ambako mfuniko ulikuwa unaishia. Alichora kwa kisu kisha akawa amechukua bunduki na kupiga risasi nyingi sana kwenye eneo hilo. Mfuniko ulianguka na waliweza kuona palikuwa pana upenyo wa kuingia ndani upande wa pili kwenye karavati kubwa ambalo mtu anaweza kusimama kabisa na akatembea. Haya, hatuna muda, haraka sana tuondoke, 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 mnyewe huyo mbuzi hapo. Tegeta alimwambia mwenzake ajipenyeza kwenye tundu hilo na kutokea upande wa pili. Chini kulikuwa kuna maji machache ambayo yalifanya kuwe kuna hewa nzito sana. Kulikuwa kuna taa za balbu, mwanga ulikuwa ni wa njano ila ulitosha kuwaongoza huko chini. Godo na wao walifuata, kulikuwa na kiza totolo, hivyo waliwasha simu zao ili kupata mwanga. Tegeta alikuwa nyuma yao wakati akiwa anahakikisha wanakoenda hawafuatwi na mtu. Wao walienda tu pasi na kujua wanaenda wapi. Mbele walifika, karavati hilo lilikuwa limekata kona na wao walikata vile vile. Tupumzike, tupumzike, mguu unaniuma sana. Godo aliongea kana mpiga piga begani Mabibo ambaye alikataa. Alimwambia kwamba hawawezi kufanya hicho kitu kwa sababu nyuma wanaweza kuwa wanafuatwa. Safari ilikuwa ndefu mpaka wao wakaanza kuingiwa na mashaka ni wapi wanaenda. Zaidi ya masaa mawili walikuwa wanatembea tu. Kama kufika watakuwa wamefika mbali sana. Mdunguaji ambaye alikuwa anawadungua watu hawa kutoka gizani ni Isabella. Nyuma yake alisimama Luo na wote walikuwa wamevaa miwani maalum ya kuwasaidia kuona kwenye mwanga hafifu. Baada ya kulenga mguu na kupata eneo sahihi, waliendelea kuwasubiria watu hao. Baada ya dakika 10 kupita, Luo alichomoa bastola lake na kusogea kwenye chumba hicho. Alisogea kwa umakini mkubwa sana na kusikia simu ikiwa inaunguruma ikiita. Aliingiwa na mashaka, alienda kushoto kwa kasi kisha akawa amechungulia. Mwili wa mtu ulikuwa sakafuni.
Aliingia kwenye chumba hicho kwa kasi, hapakuwa na mtu zaidi ya mwili huo uliokuwa sakafuni. Alimpa taarifa Isabella ambaye alikuwa ameacha bunduki yake na kwenda kwenye chumba hicho. Luo alitoa simu ambayo ilikuwa inaita kwenye mfuko. Mpigaji alikuwa ni binti kipenzi wa mwanaume aliyelala sakafuni. Jambo hilo lilimhuzunisha sana Luo na Isabella. Binti huko aliko alikuwa hajui ni kitu gani kimemsibu baba yake. Kwa hasira kali alibamiza simu hiyo chini. Uimara wa simu hiyo ulifanya kuendelea kuita. Baada ya kuitika kwa simu hiyo uliingia ujumbe wa maandishi na Isabella na Luo walitazama kisha wakamgeukia mtu huyo. Wamepita hapa, huko wanakoenda hakuna njia. Nadhani watarudi hapa baada ya siku mbili za kutofika kwenye safari yao. Luo alimwambia Isabella ambaye alikuwa ameokota simu ya marehemu Bunju na kuizima. Hakutaka binti wa marehemu huyo aendelee kuwaza kuwa babake hapokei simu makusudi. Wapo na mgonjwa yule, watarudi leo wale. Wakishagundua hata kama watatembea kwa wiki nzima hatofanikiwa kufika kokote kule. Hujafanya mazoezi siku nyingi sana, ila uwezo wako bado unatisha sana ise. Ashaba bado ninayo, ila kasi imepungua. Risasi ya kwanza kumpiga huyo hapo nilikuwa nataka kumpiga kwenye eneo hili hapa la chini ya shingo. Ikampata kwenye bega. Risasi ya pili ili nilikuwa nataka itue hapa, ila imetua juu kabisa hapa. Kama utagundua hapo nje kuna risasi tatu ambazo zimepotea bure. Kwa sababu ufanye mazoezi ila bado uko vizuri sana. Na ndio alikuwa ameacha kuongea baada ya kusikia kingora cha hatari kinalia. Wote wawili walitoka mbio mbio kurudi ndani kwenye nyumba kuu. Walishangaa kukuta miguu ya mtu ikiwa imevaa soksi na viatu. Mzee Alfredo alikuwa anatibiwa jela lake na Moses O. Haraka kila mtu achukue vitu vyake vya muhimu, tunatakiwa kuondoka hapa kabla ya saa 10 kamili. Fanyeni haraka sana, hakikisheni kila mtu anachukua vitu vya muhimu tu. Mzee Alfredo alikuwa ameongea kwa akiwa anaonyeshea vidole Sara Taido leo hakukwepesha macho yake kwa baba yake. Mbona ghafla? Kama watu ambao walivamia hapa tumeshamaliza wote. Mbona imekuwa ghafla hivyo? Mtali watuma watu ameenda polisi na atakuwa nao hapa alfajiri. Eneo hili sio maficho yetu tena kwa sababu kila kitu kipo wazi hivi sasa. Hii miguu ni ya nani? HK alinivamia njiani, nimemkata miguu. HK yule mshenzi. Kwa nini hujamuua kabisa, umemwacha hai kwa sababu gani labda? Kifo kingetokea kwake mara moja tu, ila maumivu ya kuikosa miguu yake itamuuma sana. Tusipoteze muda, kila mtu abebe kitu cha muhimu. Chumba cha kompyuta, msiache ushahidi wa aina yoyote ile. Kama kuna vya kuharibu basi haribuni mapema kabisa. Luo na Isabella, Loleti, mnatakiwa kuwa juu ili kuwadhibiti askari kama watafika kabla masaa hayo mawili kuisha. Msimwangalie mtu usoni, kwa kuwa kukubali kutumika kuja hapa, basi mwangusheni tu. Tuna masaa mawili, kila mmoja afanye kwa haraka sana. Nina wasiwasi wanaweza kuja kabla ya huo muda. Alfredo aliendelea kuwahimiza vijana wake wafanye haraka sana kufungasha vitu vyao. Kuna mtu alikuwa ameshawachoma kuhusu eneo alikuwa amejificha, hapakuwa na usalama tena. Kwa kuwa alikaa kwa muda mrefu kwenye maficho hayo, vitu vilikuwa vingi sana, na ndio maana mzee Alfredo alikuwa amewasisitiza kila mmoja abebe vitu vya muhimu tu. Baada ya Moses kumaliza kufunga kidonda vizuri, walienda kwenye chumba cha silaha. Masanduku ya kubebea silaha yalikuwa tayari, walizitoa kwenye makabati na kuziweka kwenye masanduku matatu makubwa. Alfredo alisimamia zoezi hili ambalo lilikuwa linafanywa na Temba, Kakihaka na Moses. Muda ulizidi kuyoyoma, masaa mawili yalikatika kama upepo. Watu walikuwa wanapishana tu humo ndani kwenda kulia na kushoto kuona kama hakuna ambaye alikuwa amesahau kitu cha muhimu. Saa 9:10 walikuwa wako tayari kuondoka. Njia ya kuondokea ilikuwa ni chini kwa chini. Mlango wa kushuka chini ulifunguliwa na watu hao waliondoka wakiwa wawili wawili, wamebeba masanduku mazito ambayo yalikuwa na silaha ndani yake. Isabella alibeba na Luo kama kawaida, Rolet alibeba na Moses, Temba alibeba na mama yake, na wa mwisho kabisa walikuwa ni Zaizai na Kakihaka. Wao walibeba la kwao lililokuwa na mapanga na silaha zao nyingine. Waliftedo alikuwa ni wa mwisho nyuma kabisa akiwa amebeba miguu ya HK. Kimoyomoyo alikuwa anaomba Joseph ndani alete gari mapema. Hakutaka kukamatwa na silaha hizi kwa sababu alitumia pesa nyingi sana kuzinunua. Walifika eneo la kupandisha juu kutokea nje, walikaa hapo kumsubiri Joseph ndani alete gari. Muda ulizidi kwenda kasi, saa 10 ilifika ila Joseph ndani hakuwa amefika na gari. Saa 11 ikafika na mtu huyo alikuwa bado hajafika. Alijaribu kumtafuta kwenye simu, alikuwa hapatikani. Waliftedo alianza kuingiwa na mashaka itakuwa kuna jambo limemkuta Joseph ndani. Temba alitumwa kwenda kusikiliza kama askari wamefika kwenye maficho yao.
Alikimbia kwenda kusikiliza, alikuta kweli askari walikuwa wanapekua pekua humo ndani. Aliondoka kurudi kuwapa taarifa, askari walikuwa wamefika na sasa walikuwa wanafanya uchunguzi. Tuongeze maombi, wakigundua tulipopitia hapa itakuwa ni mbaya sana kwetu. Mzee Walfred Tedo aliwaambia vijana wake huku akiwa na tabasamu. Hawakuwa na msaada mwingine tofauti na huu ambao utaletwa na Joseph ndani. Muda ulizidi kusonga mbele wakiwa wamekwama hapo hapo. Ghafla walianza kusikia kishindo kizito. Ilikuwa ni kishindo ambacho kilitokana na askari kuvunja mlango wa kuingia kwenye njia ya chini ambao Walfred Tedo na vijana wake walipita ili kutoroka. Wanakuja, kila mtu ashike silaha yake. Tunatakiwa kupambana ili kuzilinda silaha zetu. Sara, Isabella na Roreti, pandisheni juu na mizigo yenu. Mtawasiliana na mzee Mkenge, atawafuata mlipo. Mkae kwake mpaka wakati amba na sisi tunataka kupambana. Na nafasi hiyo haipo. Fanyeni haraka sana, muondokeni hapa nimese. Kishindo kizito kilisikika walipokuwa wamekaa wakatikisika. Njia hiyo ilianza kujifukia baada ya askari kutumia bomu lenye uzito kuvunja mlango. Ardhi ikaporomoka na kufukia njia hiyo kuja upande waliokuwa Walfred Tedo na familia yake. Walfred Tedo na familia yake walikuwa kwenye hatari ya kufukiwa na mmomonyoko huu ambao ulikuja kwa kasi kwenye upande wao. Je, kuna atakayepona kwenye hili au ndio kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho? Tupo katika sehemu ya 8 msikilizaji, hapana, tupo katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri, dakika 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Unakuna ipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App, na kama huwezi kuipata application basi njoo WhatsApp 0677062012. Sema nahitaji saa 23 za Mbeba Nyaraka. Utazipata msikilizaji. Tunaendelea. Kilikuwa ni kama kiama mbele ya macho yao, namna jinsi handaki hilo lilivyokuwa limejifukia kuja upande waliosimama. Taa zilizima na kiza kilitangulia kuyafikia macho ya Walfred Tedo na familia yake kabla ya udongo haujawafikia. Isabella alimkumbatia mama yake huku akiwa anapiga kelele kwa sauti. Kishindo kizito cha mwisho kilisikika kisha kikafuata kimya ndani ya kiza. Kulipita dakika nzima wakati kila mmoja aliyekuwa chini akiwa hajui ni kitu gani kimetokea. Kila mmoja alipapasa mwili asiamini kama udongo huo haujamfikia. Sauti ya mtu akiwa anakohoa ilisikika, vumbi lilikuwa limetimka na hewa chache kwenye eneo hilo dogo lilikuwa limebaki. Vilikuwa moja kati ya vitu vilivyotengeneza mazingira magumu kwa watu hao. Kuna aliyeumia? Sauti ya Walfred Tedo ilisikika kuuliza kwenye kiza hiko. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwao. Walishtukizwa na ghafla walijikuta hapo kwenye mazingira magumu kama hayo. Hey, nimefika. Hey, nimefika. Sauti ya Joseph ndani ikawa imesikia kutoka juu. Wote waliinua macho yao kutazama. Walikuwa ni kama vinyago usoni au wasanii wa maigizo ambao waga wanajipaka poda usoni. Msaada ulikuwa umefika na hawakuwa na muda wa kuuliza maswali zaidi. Kulikuwa kuna ngazi mbili za chuma. Walipandisha juu na masanduku yao ya vifaa vya silaha. Ndani ya dakika 20 walikuwa wameshatoa kila kitu na kuingia ndani ya lori kubwa ambalo alikuja nalo Joseph ndani. Wao walikaa nyuma kwenye kontena, kisha Joseph ndani alikuwa analiendesha. Nyuma walikokaa vilisikika vicheko, babu na wajukuu zake walikuwa wanacheka namna jinsi walivyokuwa wamechafuka kwa vumbi. Utani hapa na pale ulikuwa unaendelea kati yao. Hakupona kwao kwenye hatari hiyo ilikuwa na maana kubwa sana kwao. Walitambua Mwenyezi Mungu ametoa nafasi kwa watu wao kuendelea kupigania haki za binadamu wenzao. Joseph ndani akaendelea kuendesha gari kuwaondoa kwenye hatari, japo alichelewa sana kufika, ila cha muhimu alikuwa amefika. Askari wa kikosi cha LSSU wakikiongozwa na Inspector Magula ndio walikuwa wamevamia kwenye maficho ya Walfred Tedo na familia yake. Taarifa zilipelekwa kwenye makao makuu ya na jasusi mstaafu Frederick Laiche. Jasusi huyo wa zamani alikuwa tayari kuwapeleka askari hao mpaka kwenye maficho ya Walfred Tedo na familia yake. Inspector Magula, ambaye moyoni mwake hizi hazikuwa taarifa nzuri, aliwaongoza vijana na kutengeneza timu nzuri ya kuvamia eneo hilo. Vijana walikuwa tayari na muda ulipofika ndo hao wakawa wameufikia mjengo huu ambao Walfred Tedo na familia yake walikuwa wanautumia kwa muda mrefu kama chimbo lao la kujificha. Askari walitanda kila kona ya nyumba hiyo na wengine walifunga barabara ili asitoroke mtu. Dakika zao 30 zilipotea kwenye kuhangaika kufungua mfuniko wa kuingia eneo hilo kulikokuwa na kila kitu. Baada ya juhudi kubwa za askari hao wenye mafunzo maalumu, wakafanikiwa kuingia ndani ya maficho hayo. Walikuta kila kitu kipo hovyo hovyo.
ishara ya kwamba wenyeji walikuwa wameshaondoka eneo hilo. Kitengo cha upelelezi kilianza kazi yake mara moja. Walipekua sana eneo hilo na kugundua kulikuwa na eneo la upande wa pili ambalo limetenganishwa na ukuta wa mbao. Kwenye upande huo walikuta bunduki moja ya mdunguaji, pia waliokota mwili wa Bunju ambao ulikuwa upo kwenye chumba cha pili kutoka mwisho. Inspekta Magula na timu yake waligundua kulikuwa kuna mlango mwingine upande wa mashariki wa chimbo hilo. Mlango huo mzito wa kisasa ulikuwa umefungwa kwa nywila maalumu na kufungua kawaida ilishindikanika, ndipo walipotumia bomu ambalo lilikuwa limelipua eneo hilo na kusababisha mtikisiko mkubwa uliosababisha eneo hilo kushuka na kufunika njia hiyo. Walipisha vumbi na taharuki waliokuwa nayo ipite, kisha wakarudi kufanya kazi tena. Walifuata njia hiyo mpaka mwisho na kugundua kwamba watu hao walikuwa wametoka kupitia chemba ambayo ilikuwa inatokea barabarani. Tumewakosa. Nadhani walikuwa na taarifa ya sisi kuja hapa kabla hatujafika hapa. Kamanda Joshua Mtazingo alikuwa ameongea huku akiwa anavua barakoa ilikuwa imechafuka vumbi. Inspekta Magula alitazama chini kama mtu ambaye alikuwa anasikitika, ila moyoni alikuwa na furaha kweli kweli. Hivi sasa kutaka watu hao wakamatwe mpaka watakapomaliza kazi yao. Frederick Reiche kwake hizi zilikuwa ni taarifa mbaya sana. Hakujua vijana wake wapo wapi na familia ya Alfred Tedo haikujulikanika ilipo. Najisikia vibaya sana kwa ajili yako. Umefanya juhudi kubwa ambazo hazikuweza kufanywa hata na jeshi la polisi. Ila bahati haikuwa upande wetu. Alfred Tedo amewahi kuondoka. Ingelikuwa vizuri sana kama angelikamatwa. Inspekta Magula alikuwa anaongea akiwa amesimama mgongoni mwa Frederick Leiche ambaye alikuwa amechuchumaa pembeni ya maiti ya Bunju. Jasusi huyo alionekanika kuwa na masikitiko makubwa sana ndani yake. Aliinuka na kumgusa begani Inspekta Magula. Usijali kuhusu hilo. Kikubwa tumemfukuza hapa basi hatakuwa na sehemu ya kujificha ndani ya jela kambi. Baada ya hapa atakimbilia nje ya jiji. Hapo itakuwa rahisi kuweza kukamata vijana wake kwa sababu wakifanya tukio watakuwa wanashika njia kurudi kwenye maficho yao. Kama kazi hapa imeshafanyika kwa asilimia 30, zimebaki asilimia 20 kufika 50. Na hivi nimeshaingia kati mwenyewe. Wilfred Tedo hana siku nyingi atakuwa mikononi mwa vyombo vya usalama. Ila swali gumu nalojiuliza, Wilfred Tedo amewezaje yeye peke yake kuwa na mbinu zote hizi? Hizi ni mbinu ambazo zinatumiwa na watu waliofanya kazi kwenye mashirika makubwa ya kijasusi. Au kuna mtu yupo naye na hatujamfahamu? Fredrick Leche alimuuliza Inspector Magula ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chini akionekanika kufikiria jambo. Hata mimi naingiwa na wasiwasi, mtu wa kawaida hawezi kabisa kufanya mambo kama haya. Atayajulia wapi? Amejifunza mpaka mbinu za kuweka pande mbili kwenye maficho. Sio hivyo tu, amepata mpaka wataalamu ambao wanamtengenezea mlango ambao, oh, sema Mungu wangu. Nimeshakumbuka, nimekumbuka. Ndio maana. Fredrick Leche aliongea kwa akiwa anapiga makofi kujipongeza kwa kukumbuka kitu. Inspector Magula alimtazama kwa macho yenye maswali mengi. Litakuwa ni jambo gani lilomfanya mtu huyo akapiga makofi namna hiyo? Hawa wanatembea na mipango ya Cletus Zamba. Yule mtoto alikuwa na akili nyingi sana, ndio maana nilifanya maamuzi ya kumuondoa duniani kwa sababu nilikuwa najua kabisa atakuwa ni tatizo kubwa kwa TSS. Naanza kupata wasiwasi pengine hakufa Cletus Zamba. No, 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 no. Haya mawazo yasinijie hivi sasa. Alikufa na nilimuona akiwa yupo kwenye jeneza lake kabisa mimi. Inspector Magula alishtuka sana kusikia Frederick Leiche anaongea bila wasiwasi kwamba alimuua mmoja kati ya vijana wake. Tunawaua hawa watu kwa sababu hawana uoga hata kidogo kwenye kuwaumiza binadamu wenzao. Wanatufanyia unyama na hawatajali namna gani unaathirika wewe au familia yako au wale ambao wanakutegemea. Unaweza kuniona mtu mbaya sasa na sasa hivi, ila siku ukipata nafasi ya kuwajua hawa watu utaelewa kwamba wao ni watu wabaya sana, na kuna siku utatamani kuwa upande wangu. Bahati mbaya utakuwa umechelewa. Inspekta Magula alizubaa huku akiwa anakumbuka maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Winfred Taido nyumbani kwa Kiguu. Usifikirie sana, Cletus Zamba alishakufa, ni akili yangu tu ambayo inafikiria jambo ambalo halipo. Fredrick Leche alikuwa ameongea kwa anamtizama Inspector Magula ambaye alikuwa kazubaa. Amna, nawaza namna jinsi ambavyo Winfred Taido amekuwa akinitoroka kwenye mazingira ambayo huaga nadhani kwamba nimeshamkamata. Hili jambo huaga linaniumiza sana kichwa changu. Mimi nawaza au ndani ya ofisi yangu kuna mtu wake kule. Winfred Taido ni kibaka tu wa mtaani. Hawezi kabisa kuwa na mtu ndani ya taasisi nyeti kama yako. Panga vijana wako, mimi nitahakikisha na tunamtia mikononi huyu panya huyu. Hawezi kabisa kutoka huko alikotoka na kuja kuanza kutusumbua sisi hapa mjini. Fredrick Leche aliongea kwa anaonekana kujiamini sana. Alimwacha hapo Inspector Magula na kuingia ndani ya nyumba hiyo ambayo bado askari walikuwa wanaendelea na upelelezi.
Alikuwa anajiuliza vijana wake wameenda wapi na simu zao hazipatikani. Ni mwili mmoja pekee ambao ulipatikana. Upande wa Inspector Magula alianza kufikiria maneno ya Frederick Leiche, ni mtu wa kwanza kuwa na mashaka na Winfred Tedo. Winfred Tedo umri unaonyesha ana miaka 69 hivi sasa. Je, mzee wa miaka 69 anaweza kuwa kama Winfred Tedo? Hili jambo mbona linanichanganya sana. Au Winfred Tedo ni Cletus Zamba ambaye anaishi ndani ya sura huyu mzee? Hili lilikuwa ni swali muhimu sana kujiuliza. Winfred Tedo binti yake alipotea miaka karibuni 30 iliyopita. Na mtu ambaye alimpofua macho binti yake alishampa adhabu. Huyu ni Cletus Zamba huyu. Na ndio maana yupo karibu sana na Adele na mtoto wake. Yaani hapa sasa ndo nimeanza kuelewa hapa. Huyu mzee kanifungua macho na akili. Kuna asilimia nyingi za jambo hili kuwa sahihi kabisa. Winfred Tedo alikuwa ni mfanyabiashara tu, hawezi kuwa na mbinu kama hizi. Lakini sasa kama Cletus Zamba ndiye huyu Winfred Tedo, huyu Winfred Tedo mwenyewe atakuwa yuko wapi? Ase, mbona mambo magumu sana haya? Hebu niachane nayo asije kabisa akanipasua kichwa. Inspekta Magula alikuwa anaongea mwenyewe na nafsi yake tu, na kadri alivyokuwa anazidi kutafakari ndivyo alivyokuwa anazidi kuona mambo yanazidi kuwa magumu. Kila askari alikuwa anaendelea na majukumu yake. Maficho ya Winfred Tedo yalikuwa yako chini ya ulinzi mkali sana wa jeshi la polisi. Wahusika haikujulikanika wamekimbilia wapi, ila furaha ilikuwa ni kwamba wamefanikiwa kulipata eneo ambalo watu hao walijificha. Twende hospitali ya Migumbo. Ndani ya hospitali ya jeshi la polisi Migumbo, kwenye moja kati ya wodi ya wagonjwa wa upasuaji, kulikuwa kunasikika kelele za mwanaume akilia. Ni mara chache sana duniani huwaga unamsikia mwanaume akilia kwa sauti, na ikitokea basi watu huwaga wanaelewa kama mwanaume huyo amefikwa na jambo zito kuzidi uvumilivu wake. Hatua za mtu akitembea kwenye korido ya hospitali ilisikika vizuri kabisa masikioni mwa watu ambao alikuwa anapishana nao. Kiatu chake cheusi ambacho kilikuwa kinagongana na sakafu kilikuwa kinatoa taarifa ya mwelekeo wake ndani ya hospitali hiyo. Alikuwa ni James, na alikuwa ameongozana na mwanamke mrefu mweusi aliyekuwa amevaa suti nyeusi nadhifu, na mkononi alikuwa amebeba baiskeli ya matairi manne. Waliongozana na kwenda kuingia kwenye chumba ambacho ndani yake kulikuwa kuna mgonjwa mwanaume ambaye alikuwa analia kwa sauti kubwa sana. Ujio wa watu hao wawili kulimfanya mgonjwa huyo kunyamaza. Muuguzi alishtuka kusikia mgonjwa wake kaacha kulia. Alishamuomba nyamaze mpaka kachoka mwenyewe. Alikaribisha watu hao ambao walionekana kuwa ni watu wazito. Samahani, tunaomba utupishe kidogo tuzungumze na mgonjwa wetu. James akaongea maneno hayo huku akiwa anakaa pembeni ya kitanda cha mgonjwa. Mgonjwa alikuwa ni Jafari Hassan Shem, mwite HK. Ni yeye ambaye alikuwa analia kwa sauti kubwa iliyosikika mbali. HK alimtizama usoni James kisha alikuepesha macho yake mtu huyo alipotaka kumtizama usoni. Pole sana. James aliongea kwa anazuia kucheka. HK alikuwa amekaa kinyonge sana. Uso wake ulionekanika umechoka kwa namna jinsi ambavyo alikuwa amelia kwa muda mrefu. Najutia sana kutokusikiliza maneno yako. Yamenikuta kwa sababu sikusikiliza kile ambacho ulikuwa umeniambia hapo kabla. HK aliamua kusema ukweli. James alimgusa HK kwenye paja kisha alishusha pumzi. Ni mimi peke yangu ambaye namjua Winfred Tedo kiundani, kwa sababu nimeanza kumfuatilia kwa ukaribu toka alipoanza kutengeneza mpango. Alikuwa anazunguka kwa waathirika wa yale ambayo mlikuwa mnayafanya. Alipokuwa anatengeneza makazi yake, njia alizokuwa anatumia kuingiza silaha hapa nchini, mtaalamu ambaye alimleta hapa nchini ili kumpa mbinu. Yote hayo mimi nayafahamu. Na ndio maana nilikwambia kwenye nchi ni mimi peke yake ambaye naweza kumuua Winfred Tedo. Nyewe wengine wote hamwezi kuendana kabisa na kasi yake. Winfred ni kiumbe mwenye kasi kubwa sana kwenye kufanya maamuzi. Natamani kukupa pole tena, ila naona kama nitakuwa naipoteza tu. Nilishakuonya kwamba ukimwona Winfred akiwa na yule kijana usisubutu kumsogelea. Hata mimi najinasibu kwamba naweza kumuua, siku nikimkuta yupo nao basi sisogei hapo. Na hii ni kwa faida yangu. Kwa mfano wewe usingesogea basi ingelikuwa ni faida kwako. Leo hii hauna miguu, unarudi nyumbani ukiwa huwezi kusimama. Umefikiria familia yako itakavyodondosha machozi? Aisee, ni heri walie kilio cha kunionea huruma tu kuliko kilio cha kunipoteza bwana. Mwili wa Ganamako Tola umekutwa ndani ya begi kubwa lililotelekezwa kwenye station ya treni ya mwendokasi. Uchunguzi umeshakamilika. Ameuawa kwa kukatwa na panga kwenye eneo kubwa sana la tumbo lake. Mwili umeshakabidhiwa kwa familia na kesho mazishi yake yatafanyika huko kwao.
James alimpa taarifa hizo HK ambaye alifumba macho yake na kujigusa upande wa moyo, ni kama mtu ambaye alikuwa anahisi maumivu. Zilikuwa ni taarifa nyingine mbaya kuzipokea siku hiyo baada ya zile alizoamka na kuambiwa kwamba alikuwa ameletwa hospitali hapo akiwa hana miguu. Kwani sisi tulimkosea nini huyu mtu? Mbona anakuwa na roho mbaya kwetu kiasi hiki? Kwa nini sisi pekee ambao tumewahi kufanya hayo? Mbona anatuonea sisi tu hivi kwa nini lakini? HK alianza kulia. Kilio hiki akikuwa cha kuigiza, kilikuwa ni kilio kweli kweli kilichoonyesha namna ambavyo maumivu alikuwa amejaa ndani yake. James alimpa pole HK. Alitambua sio rahisi sana kwa mwanadamu kuweza kuzibeba taarifa zote mbili kwa pamoja. HK alikuwa yuko kwenye moja kati ya siku mbaya zaidi kuwahi kuishi hapa duniani. Miguu kuwa nayo na rafiki ndo huyo, mwili ulikuwa umeokotwa ndani ya begi. James, nakuomba kama kweli una uwezo wa kumuua Winfred Taido basi fanya hivyo, kwa sababu ukiendelea kumwacha ataendelea kufanya haya mambo. HK aliongea kwa akiwa anafuta machozi. James alishamwambia mwanamke aliyekuwa amekuja naye afungue ile baskeli waliokuwa wameileta. HK alitazama baskeli hiyo inayotumia umeme, alishindwa kushukuru au aendelee kusikitika tu kwa kupewa taarifa za kifo cha rafiki yake. Nilikwambia Winfred nitamuua, ila nasubiri amuue kwanza mtu mmoja. Ni nani mtu huyo? Na kwa nini wewe usimuue mwenyewe? Kwa nini unaacha wenzako wanaangamia kwa ajili ya kusubiri kitu kama hicho? Haya mambo yanataka ufanye kwa utaratibu. Ukumbuke huu mchezo ni mchezo ambao unahusisha kitu cha thamani zaidi hapa duniani. Hivyo ukikosea namna ya kuweza kuucheza basi unakipoteza kitu hicho ambacho huwezi kabisa kukirudisha wala kukipata popote pale pa duniani. Huyo mtu ni nani? Siwezi kumtaja. Ila na uhakika anaweza kuwa miongoni mwa watu wawili wanaofuata. Vipi kama huyo mtu atakuwa ni wa mwisho? Utaacha sisi wote tufe kisha kimalizia wewe ndio utamtafuta? Hawezi kuwa mwisho, hawezi kuwa mwisho. Ina maana kwamba unajua mpaka nani ambaye anafuata. Naanza kuingiwa na mashaka na unajuaje? HK alikuwa ameuliza swali huku akiwa anamkazia macho James ambaye aliinuka kwenye kitanda hicho na kutoka yeye na mwanamke aliyekuwa ameongozana naye. HK aliacha njia panda ya mawazo, hakuelewa ni namna gani kiongozi wa NSS anaweza kuyajua mambo yanayofanywa na Winfred Taido kiundani zaidi. James alikuwa ameondoka baada ya kuona HK anamchimba zaidi kwa maswali yake ya mitego. Alikataa kabisa kumtaja mtu ambaye akipitishwa kwenye orodha ya waliobaki basi kifo cha Winfred Taido kitakuwa kipo karibu. James ambaye ndiye kiongozi wa NSS alijitamba kwamba yeye ndo mtu pekee mwenye uwezo wa kumuua Winfred Taido. Je, uwezo huo anao au ndio mdomo kutaka kukiponza kichwa? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, tuweke kituo hapa katika sehemu hii hapa ya 7. Tutakuwa pamoja katika sehemu ya 8 kuendelea na simulizi yetu tamu kweli kweli, saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye. Nikukaribisha sana msikilizaji kwenye sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la dakika saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo James alikuwa yuko hospitali alipokuwepo HK. Akanamwambia kwamba Winfred Taido ni mimi pekee ambaye naweza kumuua, na akampa historia ya Winfred Taido kwa urefu sana. Baadaye akamuuliza kwamba vipi, kwa nini usimuue? Akamwambia hapana, namsubiri amuue mtu mmoja fulani hivi, akishamuua ndio nitakapomuua. HK akamuuliza huyo mtu ni nani? Akasema hapana, siwezi kumtaja, ila nina uhakika anaweza akawa ni miongoni mwa watu wawili wanaofuata. Vipi kama huyo mtu atakuwa ni wa mwisho? Utaacha sisi wote tufe kisha akimaliza huyo ndo utamtafuta? Hawezi kuwa mwisho. Hawezi kuwa mwisho. Ina maana unajua mpaka ni nani anayefuata. Naanza kuingiwa na mashaka na wewe, unajuaje? HK akauliza swali huku akiwa anamkazia macho James ambaye aliinuka kwenye kitanda hicho na kutoka na yeye na mwanamke akiongozana naye. HK alikuwa ameacha njia panda na mawazo na hakuelewa ni kwa namna gani kiongozi wa NSS anaweza kuyajua mambo yanayofanywa na Winfred Taido kiundani zaidi. James alikuwa ameondoka baada ya kuona HK anamchimba zaidi kwa maswali yake ya mtego. Alikataa kabisa kumtaja mtu ambaye akipitishwa kwenye orodha ya waliobaki basi kifo cha Winfred Taido kitakuwa kipo karibu sana. James ambaye ndiye kiongozi mkuu wa NSS alijitamba kwamba yeye ndio mtu pekee mwenye uwezo wa kumuua Winfred Taido. Je, ilikuwaje baada ya hapo? Lakini mimi tuende pamoja kwenye sehemu hii hapa tujue nini kiliendelea. Mtunzi ni George Daktari Siara, director ni kutoka Simulizi Mix na bana kusimulia. Burudani inaendelea.
Baada ya kuondoka kwa James, hospitali ya jeshi la polisi Migumbo ilipata ugeni mzito wa mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa. Magari sita ya msafara wa kiongozi huyo nyeti wa taifa la Tikengo yalifika na kupokelewa vizuri na askari waliokuwako zamu hospitalini hapo. Sudi Timbeli alishuka kwenye gari la pili kwenye msafara huo. Walinzi wake zaidi ya 16 walikuwa wamejipanga wakitupa jicho huku na huku kuhakikisha usalama wa kiongozi wao. Alipokelewa na mganga mkuu wa hospitali hiyo na moja kwa moja alipelekwa kwenye chumba alichokuwa Jafari Hassan Shem. Aliingia kwenye chumba hicho na kumkuta rafiki yake amezama kwenye dimbwi la mawazo. HK alikuwa mbali kimawazo kiasi kwamba hakuweza kugundua kama kuna watu walikuwa wameingia humo ndani. Naomba mtupishe mara moja. Sudi Timbeli aliongea huku akiwa anavua miwani yake na kuiweka kwenye mfuko wa suruali. Sauti hiyo ilimshtua HK ambaye alikuwa ameshangaa kuona watu wakitoka wakati hakuwaona wakati wanaingia. Akiwa na sura ya huzuni, Sudi Timbeli alivuta kiti na kukaa karibu na kitabu hicho. HK aliinuka na kukaa kitandani. Wakati huu machozi yalikuwa yameshakauka. Hata kama angelikuwa analia basi asingeweza kutoka kwenye macho yake. Samahani, sikujua kama umefika hapa. Hapana, hapana, usijali. Naona wakati gani ambao unaupitia kwa sasa hivi, hivyo usijisikie vibaya kwa sababu ya ile. Vipi, imekuwaje ulikoenda? Mwili umepatikana. Hao ni makatili sana. Ndugu yetu Jitola amekufa kifo kibaya mno. Sidhani kabisa kama aliwahi kudhani kama mwisho wake utakuwa ni wa huu ambao. Yaani nimepatwa na maji yakishamwagika waga yazoleki. Hakuna namna tunaweza kubadili hiyo kitu. Tujipange tu kwa lingine hivi sasa. Hilo nimewaza, ila huzuni ya kumpoteza ndugu yangu imekuwa ni kubwa kiasi kwamba sijui kama nitakaa sawa mapema. Nimeumia sana moyoni mwangu. Nimeumia mpaka nimeshindwa kuficha kwa kulia mbele za watu. Kilio hakiwezi kusaidia chochote kile kwa sasa hivi. Hata kama tutalia siku nzima bado hakuna ambacho kitabadilika. Mimi nipo kwenye hali hivi sasa. Sina tofauti kubwa na ndugu zetu wawili ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Ila nina nafasi ya kukushauri wewe jambo moja tu la muhimu sana ambalo unatakiwa kulifanya kwa kipindi hiki. HK aliongea na kuweka kituo. Sudi Timbeli alisikiliza kwa umakini mkubwa sana. Unatakiwa ubaki hai. Unatakiwa kubaki hai una maana gani? Hilo ndo jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa ulifanye kwa kipindi hiki. Unatakiwa kubaki hai ili uje ulipe kisasi cha sisi ndugu zako. Wote tumefundishwa kwamba hatua ya kwanza ya kulipa kisasi kwa mtu yote ni kuhakikisha kwamba anabaki hai. Mengine utayafanya huko mbeleni, ila kwa sasa hivi jitahidi sana ubaki hai. HK alikuwa ameongea kwa msisitizo huku akiwa anamshika mikono Sudi Timbeli ambaye alionekanika ameanza kumuelewa alichokuwa anakisema mwenzake. Ni miaka mingi imepita toka Sabondi alipofariki, ila kwenye kichwa changu inaonekanika kama jana hapo. Hii inatokana na mimi kumfikiria sana Sabondi pamoja na maneno aliyokuwa ameniambia. Sauti na taswira namna kwa namzungumzia Winfred Tedo vinanijia kichwani mpaka leo. Sabondi aliniambia kama unadhani kwamba umewahi kukutana na viumbe hatari na hapo haujakutana na Winfred Tedo akiwa ana hasira, basi hesabu kabisa kwamba hapo bado hujawahi kukutana na viumbe hatari hata moja. Na mimi leo nakwambia hivi, sio rahisi kukiepuka kifo iwapo Winfred Tedo ataamua kuwa unatakiwa kufa. Unanifahamu mimi namna jinsi nilivyo kiumbe mgumu sana kunyosha mikono juu, ila kwa huyu nimenyosha mikono juu na nimekubali kwamba ana uwezo wa kutuzidi. James alikuwa hapa masaa mawili yaliyopita, kaniambia kwamba anaweza kumuua Winfred Tedo, ila mimi nakwambia wewe, hapa nchini hakuna mtu mwenye uwezo wa kumuua Winfred Tedo iwapo atakuwa yuko na wale wavaa suti nyeupe. Watu wale uliowaita wapumbavu siku ile, wale sio watu. Binadamu na mikono miwili ila anashika mapanga matatu. Hilo linakuingilia akilini mwako kweli? Unataka kusema kwamba analindwa na majini ama sijakuelewa hapo? Wale kama sio majini basi wana nguvu nyingi sana za kichawi. Kwa macho yangu ya nyama nimeshuhudia mtu akiwa anashambulia kwa risasi na hakuna risasi hata moja iliyompata. Unatakiwa kupumzika sasa, ule kisha ulale. Mimi nitazingatia ushauri wako. Nitahakikisha kama nabaki hai na siku moja napata nafasi ya kuwalipia kisasi ndugu zangu. Sio kwamba nimechoka sina, wala usisi maneno yangu ni kwa sababu eti sijapata usingizi kwa muda mrefu. Najua una nguvu na unaweza kukaa hivyo kwa muda mrefu, ila pumzika sasa. Nimeiomba familia isizike mwili wa marehemu mpaka utakapokuwa umeweza kuhudhuria mazishi. Familia imekubali na hivyo tunakusubiria wewe upate nafuu tuelekee tukampumzisha ndugu yetu.
Sijarudi nyumbani kwa zaidi ya wiki mbili na sasa hivi natakiwa kurudi nyumbani nikiwa ninasukumwa kwenye kiti hicho hapo. Sijui mke wangu na watoto wangu waambiwe nini kwanza ndipo niende. Kuna mitihani waga inaga majibu kabisa hapa duniani. Maisha binadamu yapo kama mtihani anaopewa mwanafunzi darasani. Kuna maswali rahisi na kuna maswali magumu kiasi. Kuna maswali magumu sana na kuna maswali ambayo ni magumu kuzidi uwezo wa mwanafunzi. Haya maswali rahisi ndio zile changamoto za kawaida tu kwenye maisha. Hizi watu wengi wanaziweza sana. Yale maswali magumu kiasi ndio yale hizi changamoto zenye uzito kidogo kwenye maisha. Hapa wengi waga wanaweza, ila wapo ambao wanashindwa. Yale maswali magumu sana ndio zile changamoto ambazo zinakulazimisha kujitoa kwenye hali na mali ili kuzitatua. Na maswali magumu kuzidi uwezo wa ufahamu wa binadamu ndio changamoto kama hii hapa ambayo iliyokukuta wewe sasa hivi. Hii ipo nje ya uwezo wako wa kufikiri. Hakuna namna ambayo unaweza kupata jibu la ile. Umewahi kusikia mwanaume ana familia yake nzuri ya mke na watoto, na ghafla ile familia ikasafiri na kumwacha baba kwenye majukumu yake ya kazi? Kwenye hiyo safari watoto na mama wakafa, kisha taarifa zije huku kazini kwa familia yake yote imepoteza maisha. Unadhani huyo mwanaume anaweza kuwa na majibu ya jibu ya changamoto kama hiyo? Sina. Usipovuta ugoro unakuwaga na akili ya kudadavua mambo sana kwa kiwango cha juu sana. Natamani kama ungelikuwa hivi siku zote, ungelikuwa mtu wa maana sana. Mazungumzo ya mwisho kati ya watu hao yaliendelea. Walihama kwenye kujadili suala la usalama wao, na sasa hivi walikuwa wanajadili kuhusu kukatwa miguu. Aliondoka akiwa anatembea. Masaa mawili yalitosha kabisa kwa watu kufika tamati. Sudi Timbeli aliondoka akiwa anakumbuka vizuri maneno ya HK, anatakiwa kuhakikisha kama anabaki hai. Hilo aliweza kuliweka akilini mwake. Alipanga mpango wa kujiongezea ulinzi madhubuti, asiwe mtu ambaye anafikiwa kiurahisi. Wenzake watatu yalikuwa ameshafika mambo mazito, yalikuwa anapanga kujinasua kwenye hilo. Upande mwingine wa simulizi, kikosi kazi cha LSCU kiliwakamata watu watatu ambao walikuwa na silaha. Watu watatu walijitambulisha kwa majina ya Ogodo, Geta na Mabibo. Waligoma kupelekwa kituo cha polisi wakiweka wazi kwamba wao ni maafisa wa usalama ambao walikuwa wako kazini. Fredrick Reichi alikuwa amefika haraka kwenye eneo hilo na kuzungumza na Inspector Magula ambaye naye pia alikuwa ameshafika kwenye eneo hilo. Aliwatetea vijana hao kuwa ni vijana wake na wanafanya kazi chini yake. Inspector Magula alikuwa ameamua kuwa mpole juu ya hilo na aliwaambia askari wake wote jambo hilo liishie hapo hapo, lisitoke nje ya nyumba hiyo. Fredrick Reichi aliondoka na vijana wake watatu ambao hawalipatikanika wakiwa hai, ila Godo alikuwa na jeraha kwenye kifundo cha mguu wake. Walifika kwenye makazi ya siri ya mkurugenzi huyo wa zamani wa TSIS. Daktari wa kumpatia matibabu Godo alikuwa ameshafika. Daktari huyo alifanya kazi ngumu ya kuitoa risasi kubwa iliyokuwa imenasa kwenye kifundo cha mguu wa Godo na kisha akasafisha jeraha na kufunga vizuri. Alitoa ahadi ya kurudi siku inayofuata kuendelea na kazi yake hiyo. Fredrick Reichi alishukuru sana kisha alikaa na vijana wake. Vurugu zote hizi hapa mjini zinasababishwa na mtu mmoja tu, mtu ambaye hana elimu wala hana uzoefu wa kivita. Hili jambo mnaliona lipo sawa kweli? Fredrick Reichi alikuwa ameongea huku akiwa anawasha sigara yake kubwa. Vijana wote wakaonekanika kuwa na mawazo, hata swali hilo sidhani kama waliweza kulisikia. Ni wakati wa mvua, ila mwili wangu unatilisha jasho muda mwingi kwa sababu ya joto analosababisha huyo mpuzi. Yaani anaweza kuwa na elimu ila na pesa huyo mtu. Na pesa zake hajachagua kuzifanyia anasa au kuzifanyia kitu kingine chochote kile zaidi ya kuzitumia kulipa kisasi. Ana silaha za kisasa, ana watu wenye uwezo mkubwa wa kuzitumia, na hiyo ilikuwa ni ngumu kwetu kukabiliana naye. Mguu wangu hapa ulitokeza kwenye eneo dogo tu nje ya mlango, ila mdungwaji ameupata tena kwa eneo ambalo ana uhakika kabisa sitoweza kukanyaga kwa zaidi ya miezi 6 au 8. Ni kwenye mwanga hafifu, ila mtu anaweza kuipata shingo ya mtu. Wewe niambie huyo mdungwaji upoje? Si ni HSSS, yani High Skilled Sniper Shooter. Hapo ilikuwa ni usiku kwenye giza. Mtu kama huyo akianza kulenga watu mchana, si ataua nchi nzima huyo? Kama umepania kumtafuta Alfred, unatakiwa upate watu wenye uwezo wa hali ya juu sana na kazi waichukulie serious sana. Sisi tulikuwa tumeenda lakini tukazama kwenye mtego wao. Hivyo tumeshindwa kufanya chochote kile.
Aliongea ukweli kabisa juu ya kile ambacho alichokutana nacho kwenye maficho ya Winfred Tedo na familia yake. Fredrick Leche aliendelea kuvuta sigara yake huku akionekana kufikiria jambo. Ni wakati wa kumtafuta Gizzard hivi sasa anifanyie hii kazi. Fredrick Leche alitaja jina la mtu ambaye aliwashtua vijana wake. Wote watatu walimfahamu Gizzard na walifahamu namna jinsi alivyo mtu hatari sana. Sina namna, natakiwa kumtafuta Gizzard aniletee kichwa cha Winfred Tedo. Najua atataka nimlipe pesa nyingi, ila cha muhimu ni kukipata kichwa chake. Utakuwa umepiga hatua nzuri sana kiongozi kwenye hilo na kupongeza sana. Mimi simpi pongezi kwa sababu hata Gizzard mwenyewe anaweza kukutana na kile ambacho tumekutana nacho sisi. Hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Gizzard kwenye nchi hii. Na kama atatokea basi nitaikimbia hii nchi kwa sababu maisha yangu yatakuwa hatarini. Usijiwekea 100% kwenye uwezo wa Gizzard kwa sababu hujawahi kushuhudia uwezo wa vijana wa Winfred Tedo. Ni sawa, ila Gizzard ataufunga huo mdomo wako kabla hata haujapona kidonda chako wewe. Fredrick Leche alikuwa ameongea huku akiwa anajiamini sana. Alipata wazo la kumtafuta muuaji huyo akafanye kazi ambayo vijana wake walionekanika kushindwa kuifanya, na kumpa kazi ya kufanya ilikuwa inahitaji pesa vile vile. Fredrick Leche alikuwa tayari kutoa mpunga mrefu ili tu kufanikisha jambo lake. Aliamini sana kwenye uwezo wa kijana huyo ambaye amekulia kwenye mikono ya Winfred Tedo. Unaambiwa lori lililokuwa limewabeba Winfred Tedo na familia yake lilisafiri kwa siku nzima mpaka kwenye mji wa Modimba. Safari yao ilienda moja kwa moja mpaka kwenye kijiji kimoja kilicho pembezoni kabisa mwa ziwa Lores. Majira ya saa 2 usiku Joseph Ndani aliwafungulia kontena na watu hao walitoka ili kuenda kuoga na kujisafisha ziwani. Sarah Taido na mabinti zake wawili, yani Rolet na Isabella, walioga upande wa mita 20 kutoka hapo, wakati Winfred na vijana wake watano walioga kwenye eneo lao la upande huu ilipokuwepo gari. Kwa kile kilichotokea alfajiri ya leo, ni wazi kabisa Mwenyezi Mungu ametoa nafasi kwetu kuendelea kufanya kazi yetu. Ukiacha siku ambayo Gizzard alinikata na panga, leo asubuhi nilihisi ndio mwisho wa maisha yangu. Roho ilikuwa inaniuma sana kuona wote tunafia eneo moja. Mzee Winfred Tedo aliwaambia vijana wake ambao wote walisikiliza kwa umakini. Sina uhakika wa kumfukia mtu wa mwisho, ila nina uhakika mnaweza kufanya hii kazi ikaisha yote. Ila tunabadili jambo moja hapa. Hivi sasa tunaenda na kasi, ndani ya wiki moja tu watakuwa wanaondoka watu watatu, na mtu yote ambaye ataleta ugumu kwenye kazi yetu basi anatakiwa kuondoshwa mara moja. Yale yote niliyozungumza pale mwanzo ni makosa na mnatakiwa kuyafuta na kuyasahau. Kama kwa pamoja tumeweza kukiona kifo kikija mbele yetu, na basi na sisi tusiwe tuna roho ya huruma na kwa kuogopa kuwapelekea kile ambacho wao wametuletea. Sipo tayari kuona mnapoteza maisha kwa sababu mpango huu sikuupanga ili kuwapoteza. Winfred Tedo alikuwa ameongea kwa na mtizamo usoni mmoja mmoja. Vijana walikuwa kwa makini kumsikiliza. Hakuwa na muda wa kupoteza, safari ilitakiwa kuendelea. Hapa kilikuwa ni kituo cha kuweka mwili safi na kupumzisha kwa kushindana na vumbi la siku nzima. Waliitana na kupeana nafasi, walivaa wanaume haraka haraka kisha wakatoka na wao. Na baada ya hapo wakaingia wanawake wakavaa na kutoka. Na Winfred Tedo kujua namna wanawake wanavyochukua muda mrefu, alisogea eneo alilokuwa amekaa Joseph ndani akionekana kuwa na mawazo. Miaka 11 toka mimi na wewe tulipofahamiana, na hapa ndo sehemu pekee ambayo huwaga naiona miaka 11 ni michache sana. Waga inaonekana kama juzi tu tulipokutana kwa mara ya kwanza, ila ni siku nyingi sana zimepita. Nina furaha kuona kwamba umebakia kuwa vile vile hata baada ya muda mrefu kupita. Nikiambiwa nitaje watu wawili waaminifu, nitakutaja wewe hapa mara mbili. Ni mtu mwaminifu sana, sijawahi kabisa kukutana na mtu ana kiwango kama chako. Winfred Tedo aliongea na kumaliza kwa kujichekesha bila kumtizama Joseph ndani, bali alishusha pumzi na kumtazama upande mwingine. Najua na kuchosha, ila utanisamehe sana ndugu yangu. Sina msaada mwingine zaidi yako. Najua nitakuwa nimekuingiza matatizoni mara kadhaa, ila na kuahidi siwezi kukuacha ukapita kwenye kipindi kigumu cha aina yote ile. Jambo lolote gumu likikupata wewe niambie tu. Liwe linahusu pesa au linataka mtu akutatua, wewe niambie tu. Vipi kama siku moja utagundua mimi ni msaliti namba 1, utaniua au utanisamehe? Joseph Ndani alimkatisha kuongea Winfred Tedo kwa kumuuliza swali ambalo lilimfanya Temba na Luo kugeukia. Winfred Tedo alitabasamu ili kuondoa taharuki ambayo alitaka kujitokeza kwenye eneo hilo. Nipe jibu moja tu.
Hauwezi kuwa msaliti namba moja. Na wiki 3 zilizopita binti yangu wa mwisho wakati anatoka shuleni alitekwa na mwanamke ambaye alimsimamisha njiani ili amfunge vizuri vifungo vya shati lake. Wakati nataka kutoa taarifa polisi, huyo mwanamke alinipigia simu na kunizuia na kuniambia kwamba ana shida na kitu kidogo sana, na nikiwa tayari kumpa atamwachia binti yangu. Alielekeza sehemu nikaenda. Nilipofika tu akaniambia, "Da, hebu ngoja kwanza. Naomba uambie hao vijana wako wasogee mbali kidogo kwa sababu naogopa kusema mbele yao." Joseph Ndani alikatisha kusimulia na kumuomba Alfred Tedo jambo hilo. Mzee na busara zake aliwageukia vijana wake na pasi kusema chochote, Temba na Luo wakawa wamesogea pembeni kupisha maongezi yao wakubwa. Yule mwanamke aliniambia kwamba anataka kupajua unapoishi mwanzoni, nikagoma, ila nilipoonyeshwa mazingira aliyopo mwanangu nikakubali kusema ukweli. Sikuwa namna nyingine ambayo naweza kumuokoa malaika wangu na. Joseph Ndani akashindwa kuendelea kusimulia baada ya kuona Alfred Tedo amechoma bastola. Hakuwa wakati wake kuzungumza zaidi kwa sababu silaha ilikuwa imeshawekwa mbele ya macho yake. Kwenye hizi kazi mtu msaliti ni sumu hatari sana. Ni sumu ambayo inaweza kuwaua wote kama hamtokuwa makini. Joseph Ndani alikosea sana kusema haya kwa kinywa chake mwenyewe. Watu wamenusurika kifo kwa sababu yake yeye. Hebu tusubiri tuone Alfred atachukua maamuzi gani dhidi ya rafiki yake huyu ambaye ametoka kumsifia kwa kiwango chake cha uaminifu, lakini hapo hapo anamletea habari kwamba yeye ndo aliwachoresha ramani watu hao ambao leo kidogo pona pona yao wafia huko ndani shimoni. Joseph Ndani akashindwa kuendelea kusimulia. Alikuwa anatazamana na bomba la bastola. Temba, Luo, Moses, Soza, Izai na Kakihaka walisogea haraka sana baada ya kuona wawili hao wamefikia hapo ghafla. Mzee Alfred Tedo alitabasamu kisha akashusha bastola yake. Mnaweza kwenda, bado sisi tunaendelea na mazungumzo yetu hapa. Aliongea mzee huyo kwa akiwa anageukia vijana wake ambao walitazamana kisha mmoja mmoja kama ameondoka hapo taratibu. Walibaki wawili na Alfred Tedo alikuwa amerudisha bastola yake nyuma ya kiuno chake na kukipachika kwenye mkanda. Alimshika begani Joseph Ndaki kisha akamwambia waondoke watembee tembee kidogo. Katika dhambi ambazo mwanaume hawezi kusamehewa, mojawapo ni hii hapa ya kushindwa kuisaidia familia yake ikiwa msaada huo upo ndani ya uwezo wake. Hapa nisikudanganye. Uelewe hili kupitia mifano midogo midogo. Yani kwa mfano wewe ni baba na una uwezo wa kumpeleka mtoto wako shule ila hutaki kufanya hivyo. Mtoto akawa anasoma shule kwenye mazingira magumu wakati wewe uwezo unao. Ni dhambi kubwa sana hii. Hivyo ulichofanya wewe sio usaliti bali umeisaidia familia yako. Mimi ni nani kwenye maisha yako? Mimi ni mtu baki tu ambaye umekutana naye njiani, lakini mtoto wako ni damu yako kabisa na mifupa yako ile. Ulipopewa huo mtihani haukutakiwa kujiuliza mara mbili. Moja kwa moja ulitakiwa kumchagua mtoto wako. Hayo ndio maamuzi sahihi ya mwanaume ambaye amekomaa na amefika ngazi ya kuitwa baba. Ulikosea sehemu moja tu. Hukuniambia kama matatizo hayo yamekufika. Hapo ndipo ulipokosea. Pengine uliogopa ningekuhisi vibaya, ila ilikuwa ni afadhali kuliko hiki ambacho tumepitia sisi leo. Ule mstari mwembamba uliotenganisha kati ya uhai na kifo tumeuona kwa macho yetu haya ya nyama. Next time ukipata matatizo njoo kwangu, uniambie directly. Kama ungesema mapema basi leo tungeweza kuepuka. Yote kwa yote, wewe bado ni mtu muhimu sana kwetu. Kwenye zile asilimia wewe una asilimia nyingi sana kutuzidi sisi hapa wote. Gari ulilotupatia kwenda nalo Jacaranda liliokoa maisha yangu mimi. Japo kuna risasi ilipita kwenye kianzi cha mkono wangu, ila bado nawaza bila ile gari mimi na vijana wangu wawili leo hii tungelikuwa tuko wapi sisi? Umenisaidia sana Bwana Joseph Ndani. Nategemea utaendelea kunisaidia hata baada ya muda mrefu kupita. Naweza nisiwepo mimi, ila vijana wangu wale pale wakiwepo, basi usiwakunjie moyo. Wasaidie kama ambavyo umenisaidia mimi. Hilo ndio ombi langu kwako. Mzee Alfred Tedo alimaliza kuongea maneno hayo kwa kumwomba Joseph Ndani asichoke kumtengenezea magari ambayo yamekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye harakati zake za kila siku. Joseph Ndani alitoka na machozi ya kuamini kama maneno hayo yametoka kwenye kinywa cha mtu ambaye alimkosea sana na kumuingiza kwenye hatari kubwa ambayo ilikuwa inakaribia kuchukua maisha yake na familia yake. Nisamehe sana kwa sababu ya kufanya uzembe mkubwa sana, na kuahidi nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa safari yako. Nitakuwa na wewe na mchango wangu utakuwa kulingana na uwezo wangu wote. Nashukuru sana ndugu yangu, naomba unisamehe kwa sababu najua namna gani umeumia. Tulipochagua kufanya hiki tulichofanya, tuliyajua hayo yote. Tulijua kwamba kuna nyakati ambazo zitakuwa ni mbaya sana ambazo tunaweza kukutana nazo huko mbeleni. Na ndio maana unatuona sisi tupo tayari kwa lolote lile.
Unajua mimi ni mwanaume ambaye nimekamilika, halafu nina pesa na mtoto wangu yule pale, na nina wajukuu zangu wazuri sana. Nina pesa ambazo ningechagua kuishi maisha ya kifahari, basi ningeishi mpaka ningechoka. Nimechagua kutafuta haki ya watu ambao walikosa walipojaribu kuitafuta kwa njia sahihi. Japo ni maisha mabovu na ya hatari sana, ila najivunia kinachokifanya. Ona. Simu ya Alfred ilianza kuita simu yake na haraka sana kama ameacha kuongea na kuingiza mkono mfukoni. Alitoa simu na alipoona mpigaji ni Mzee Mkenge alitabasamu. Tabasamu likali limetapakaa kwenye uso wake. Aliomba radhi kwa Joseph ndani kisha akapokea simu hiyo. Upande wa pili wa simu hiyo ilisikika sauti nzito ya kukwaruza ikiongea. Pole sana kwa aliyokukuta. Nimeshindwa kusema chochote kutwa nzima kwa sababu nilikuwa niko busy kutafuta sehemu ambayo unaweza kujihifadhi wewe na familia yako. Naomba niseme tena pole sana, pole sana ndugu yangu. Mzee Mkenge alirudia kutoa pole mara mbili mbili mpaka Alfredo akawa anamkataza. Nimepata eneo, ni eneo zuri tu na tulivu. Nilienda na vijana wangu hivyo wameweza kuzipata nyaya za umeme zilizopita ardhini na eneo limeshawekwa umeme leo leo. Mzee Mkenge aliongea kwa kujiamini na kumfanya Alfredo kumsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Umepata wapi? Nataka niwahi kupumzika huko kwa sababu mwili wangu unaishiwa sana nguvu siku ya leo. Nimeipata nyumba kwenye msitu wa barafu na ipo karibu kabisa na tempo la zamani la Mabudha. Ni nyumba ambayo ilikuwa inatumiwa na watu waliokuwa wakiongoza ibada kwenye nyumba hiyo ya ibada. Ni eneo ambalo lipo kimya sana na hata watu hufika huko mara chache sana. Nimekutafutia eneo hilo ujishikize wakati nikiwa namalizia ujenzi kwenye maficho yetu. Patawafaa sana hata kipindi hiki ambacho mnahitaji kupata eneo lenye utulivu mkubwa ili kujipanga upya mwanzie wapi. Oh, nashukuru sana. Aise, vipi kuhusu Joseph Hoseji? Je, alikuwa ametoka ndani leo au amebaki? Leo alitoka majira ya saa 4 asubuhi. Kijana wangu amemfuatilia kwa ukaribu sana kugundua Joseph Hoseji huaga anakuja huku nje kuchukua vitu kwa siri na kurudi navyo Ikulu. Kwa kiongozi kama yeye kuonekanika peke yake kwenye eneo ambalo kijana wangu kamuona, ni wazi kabisa vitu anavyochukua sio vitu halali. Eneo analoenda kuchukua linaweza kuwa sio mmoja, ila mtu anayemletea anaweza kuwa ni yule yule kila siku. Hivyo nimwambie kijana wangu atembee na hatua za muuzaji ndani ya wiki hapa mpaka Alhamisi ya wiki ijayo. Najua kabisa hatokosa taarifa muhimu kuhusu mtu huyo. Wiki ijayo akitoka tena tutakuwa na uhakika ni kitu gani ambacho anakifuata huko nje. Asante sana kwa kazi nzuri sana unayoifanya. Taifa litakukumbuka siku moja kwa kazi nzuri unayoifanya kimya kimya. Jina lako litaandikwa kwa wino wa dhahabu kwenye vitabu vya kumbukumbu za mashujaa waliofanya makubwa sana kwenye taifa letu. Achana nayo, mnatakiwa kwenda kwenye msitu wa barafu usiku. Watu wanaoishi karibu na vijijini wazunguka msitu huo hawatakiwi kabisa kuwaona. Usiku kama hivi ndo unakuwa ni muda mzuri sana wa watu kuingia ndani ya msitu huo. Upande wa mashariki wa msitu huo una njia mbili nyembamba. Ukiingia kupitia njia hiyo basi mtatembea kilomita 1, mtakuta kijana wangu anaongoja tayari kwa ajili ya kuwaongoza. Tazungumza tena basi nitakapokuwa nimefika huko kwa sasa. Ndio. Wai. Simu ilikatika baada ya mzee Winfred Tedo kumwambia aacha awai huko kwenye nyumba ambayo wataitumia kwa ajili ya kujificha wakati mzee Mkenge akiwa anamalizia kuwatengenezea makazi ya kudumu. Hakutaka kuendelea tena kuzungumza na Joseph ndani. Alimweleza wanatakiwa kuwahi kwenda kwenye msitu wa barafu. Joseph ndani alikuwa tayari kuwapeleka kwenye msitu ambao ulisifika kuwa kuna hali ya hewa ya baridi kali. Majira ya mvua nyingi ni watu wachache walikuwa wanaweza kutembea kwenye msitu huo ambao ulikuwa una miti mikubwa na mirefu. Safari ya kutoka pembezoni mwa ziwa Lolesi mpaka kufikia msitu wa barafu ilichukua masaa 3. Lori halikuwa na uwezo wa kuingia huko ndani, hivyo safari ya Joseph ndani ikawa imeishia hapo. Alfredo na vijana wake walibeba mizigo yao na kuona masanduku yao, wakaongozwa na ramani waliokuwa wamepewa na mzee Mkenge kuingia ndani ya msitu huo. Ni msitu ambao una kiza kinene, kimya kinachotisha, na kadri unavyozidi kuingia ndani zaidi baridi inazidi kuongezeka. Walifuata njia hizo nyembamba kwa muda dakika 20 wakamkuta kijana ambaye alikuwa anawasubiria. Kuelekea kwenye nyumba hiyo hapakuwa na njia inayoonekana, hata maelezo ya kwenda huko yanataka watu wasitembee kwa kufuatana kwa mstari ulionyooka.
Baada ya dakika 10 za kukatiza kwenye miti mirefu iliyokuwa imedondosha matone ya maji baridi, wakafika nje ya tembo kubwa la Mabudha ambalo lilikuwa linatumika miaka mingi iliyopita. Kando ya nyumba hiyo ya ibada kulikuwa kuna nyumba ambayo ilikuwa imeshaandaliwa kwa ajili yao. Walishusha pumzi. Shughuli haikuwa nyepesi, kutoka kunusulika kufukiwa na kifusi kwenye mashimo mpaka kufika eneo ambalo walitakuwa wako salama salimini. Tena maisha mapya yalikuwa yanaanza ndani ya eneo ile. Mwenyeji aliwakaribisha ndani na kuwapa maelekezo mengi mengi kweli kweli. Taarifa za kupatikana kwa mwili wa jasusi wa zamani Ganamako Tola ukiwa kwenye begi kubwa lilikuwa limetelekezwa kwenye station ya treni za umeme zilikuwa zimesambana kuwatia hofu askari na maafisa wengine wa vyombo vya dola. Taarifa hizo zilikuwa zimeenda sambamba na taarifa mbaya ambayo wengi walipoisikia walikuwa wanahisi kama wanadanganywa. Ni taarifa ya kukatwa miguu kwa jasusi mwingine wa zamani ambaye ni Jafari Hassan Shem au HK kama alivyokuwa anafahamika. Viongozi wote wa vyombo vya usalama ndani ya nchi ya Tikengo waliitana na kukaa kikao. TSIS ambao ndio walikuwa wameathirika kwa matokeo hayo mawili walienda kikao hicho ndani ya makao makuu yao. Ukimya ukatawala kwenye chumba cha mikutano. Ni wakati huo ambao kijana Dominic Lopo alikuwa anawaonesha namna tukio la kugundua begi hilo lina mwili wa mtu lilivyokuwa limetokea. Kwa nini video inaanzia hapo? Video ilikuwa inatakiwa kuanzia nyuma kidogo ili tupate nafasi ya kuona ni nani ambaye alikuwa ameweka hapo hilo begi. Kamishna mkuu wa magereza alikuwa ameongea jambo ambalo wenzake walisapoti kwa kutikisa vichwa vyao. Hii video ndo ya mapema zaidi ambayo tumefanikiwa kuipata. Walioleta hii begi hapa walikuwa na hesabu zao kamili. Wao walishafanya uchunguzi na kugundua kipande hiki hapa cha station ya kinaga kamera za ulinzi, na ni mara chache sana eneo hili linakuwa lina ulinzi na mlinzi au mfanyakazi yote ambaye ni wa shirika letu. Imekuwa rahisi kwa mtu kuacha begi hili hapa na kuondoka pasi na kuonekana. Kama huko hakuna kinachoweza kutusaidia, basi tujaribu kuhusu hali ya usalama ya wenzetu ambao hawapo kazini, kwa sababu wao ndio walengwa. Juzi tu hapa Ganamako Tola alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha makomando cha Chameleons. Leo hii ndio huyu hapa ambaye tunamtazama kwenye begi. Tusiogope wala tusiwe waoga kuweka wazi kuwa hali ya usalama ndani ya jiji letu imekuwa ni mbaya sana. Hatuwezi kusema huko nje na mbele za watu, ila tukiwa tuko ndani kwenye vikao kama hivi, tusiwe waoga kusema ukweli. Kama TSIS na jeshi la polisi kwa pamoja wameshindwa, basi jambo hili tulikabidhi kwenye intelligence ya jeshi. Wao watusaidie wenzetu, wana vifaa vya kisasa na wana watu ambao wana uwezo mkubwa sana na uzoefu wa kupambana na wahalifu kama hao. Tusione aibu kuomba msaada kwa hao ndugu zetu. Au nakosea kusema hivyo? DCI alikuwa ameongea maneno hayo na yaliungwa mkono na wengi waliokuwepo hapo. IGP hakuwa na la kusema. Ni kweli jeshi la polisi limekuwa likiangana jambo hilo kwa muda mrefu sasa na hakuna dalili za wao kuweza kuwakamata wahusika. Kwenye kikao hicho cha wakuu wa taasisi za usalama, jeshi la polisi lilinyang'anywa majukumu ya tatizo hilo na kukabidhiwa kwa CDF ambaye alikuwa ameombwa alipeleke kwenye kikosi chake cha kupambana na ugaidi pamoja na uhalifu wa kutisha. Ilikuwa ni siku mbaya kwa IGP Hakawa. Ila haikutosha kumfanya akawaona vijana wake wazembe. Katika wote waliokuwa wamehudhuria kikao hicho ni yeye na Sudi Timbeli ambao walikuwa wanajua ugumu wa kumkamata Winfred Taylor. Mpira ulihamishiwa upande mwingine. Sasa jeshi la polisi lilikuwa limeambiwa likae pembeni litazame namna kazi inavyokuwa inafanyika. Gereza la Daka. Ni muda mrefu umepita toka Dr. Laurent Cyprian alipokuwa ameanza kuishi gerezani kama mfungwa nambari 128 akiwa na sura ya bandia ya Temba Kratos Zamba. Alishazoea maisha ya kuishi nyuma ya sura ya mtu mwingine, japo ilikuwa ni ngumu kwake, ila kuwa hai na kuwa kwenye hali ya usalama lilikuwa ni jambo ambalo linatosha kabisa kwake. Siku hiyo akiwa ameshapata chakula cha usiku, alipanda kitandani akiwa na mawazo sana. Ghafla usingizi mzito ulimpitia mapema sana kwenye ndoto, akajikuta akiwa anaota ndoto mbaya ambazo zilimfanya ashtuke saa 5 usiku. Alikuwa amelowa jasho mwili mzima, kuona utaratibu wa kuzima umeme ifikapo saa 4 usiku. Alisubiri macho ya kizoe kiza, kisha alishuka kitandani na kwenda chooni. Alifungua maji na kunawa uso. Kumbukumbu mbaya za ndoto aliyoota amegongwa na gari na kisha gari jingine likawa limekuja na kumkanyaga ilikuwa inajirudia kichwani mwake. Alifikiria kwa dakika kadhaa kisha akawa ameona arudi tu chumbani huku akiwa anajifuta maji usoni.
Alipokuwa amepiga hatua mbili chumbani, alihisi kuna mtu ambaye ameongezeka. Aligeuka na kumtizama mtu huyo na alikuwa ameweza kumtambua licha ya kuwa kulikuwa na giza. Alikuwa ni mkuu wa gereza hilo ambaye amekuwa akimtembelea mara kwa mara. Nimeota ndoto mbaya sana. Kama nisingeshtuka nilikuwa nafia usingizini. Dr. Laurent Cyprian alimwambia mkuu wa gereza ambaye alivuta kiti na kukaa. Mikononi mwake alikuwa na sare. Wewe unafanya sana maombi kabla ya kulala. Kuta za gereza hili zinaweza kuwa na mambo mengi mabaya. Si unajua asilimia kubwa ya walio ndani ya ile gereza wamefanya matukio ya kutisha huko nje. Nimechoka sana baada ya hii ndoto. Inaonyesha wazi kabisa kwamba nimekwepa mishale mingi, lakini upo mshale ambao utanipata na kuondoka na maisha yangu. Ni kweli, na ndio maana nipo hapa usiku. Nipo hapa kwa ajili yako wewe. Una maana gani kusema hivyo? Kuanzia sasa hivi wewe ni mfungwa nambari 218 na jina lako utaitwa Ashod Wangare. Vua hiyo sura yako ya temba na ubaki na sura yako. Kesho utapokea ugeni kwa ajili yako. Hivyo shikilia hapo nilipokuambia wewe ni Ashododi Wangare. Wewe ni nani? Mimi ni Ashododi Wangare. Mfungwa nambari 218. Safi sana. Nipatie hizo sare zako na hiyo sura unaweza kuitupa chooni huko. Mkuu wa gereza alikuwa amekuja usiku huo kumbadilishia mazingira daktari huyo ambaye amejificha tu ndani ya gereza hili. Alijibadilishiwa jina, namba ya gerezani hapo. Pia aliambiwa kwamba kuna ugeni unakuja kwa ajili yake. Je, ugeni huo unatokea wapi na unamfuata Ashododi Wangare kwa sababu gani? Labda tutajua tu, msikilizaji, endelea kubaki na mimi. Ndo kwanza tunaendelea kuvunja mifupa ya sehemu hii hapa ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi, saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Burudani inaendelea. Usiku ulikuwa mrefu sana kwa Dr. Laurent Cyprian, hakuweza kupata hata lepe la usingizi. Kengele ya kanisa lililokuwa lipo kwenye kijiji ambacho kipo karibu na gereza hilo iliwaamsha wafungwa wenye akili timamu na wao wakaianza siku yao huko kwenye dunia yao. Dr. Laurent Cyprian alitamani kwenda kupiga mswaki ila bado alikuwa ameshindwa kuinuka kitandani. Bado alikuwa anawaza maneno ya mkuu wa gereza. Kuanzia sasa ni mfungwa nambari 218 na jina lako unaitwa Ashododi Wangare. Vua hiyo sura ya temba na ubaki na sura yako. Kesho tutapokea ugeni kwa ajili yako. Hivyo shikilia hapo nilipokuambia kwamba ni Ashododi Wangare. Wewe ni nani? Maneno hayo yalikuwa yanamchanganya na alikuwa anatamani muda ufike ili awaone wageni waliokuwa wamekuja kwa ajili yake. Muda ulienda taratibu sana. Hatimaye kengele ya kwenda kunywa chai ilimkuta akiwa bado yuko kitandani. Kutokana na kukesha usiku mzima akiwaza vitu mbalimbali, njaa ilimpa ushawishi mkubwa kusogea bwaroni kupata chakula cha asubuhi. Alinawa uso haraka haraka kisha alitoka mbio mbio kwenda kupata chai. Alipofika kwenye korido la gereza zinazotazamana na uwanja wa mikutano, aliona wanajeshi 6 wakiwa wamekaa kikundi ni kama walikuwa wanajadili jambo hapo. Aliachana na mawazo ya watu hao akaenda bwaloni na kujikuta akiwa yuko miongoni mwa wafungwa wa mwisho kupata chakula. Wagawaji wa chakula walimshangaa, ilikuwa ni sura ngeni kabisa ambayo hawakuwahi kuiona hapo kabla. Dr. Laurent Cyprian naye pia aliwashangaa kwa nini watu walikuwa wanamshangaa. Moyo ulipiga pa baada ya kukumbuka sura aliyoamka nayo sio ile ambayo alionekana nayo jana. Akiwa na kikombe cha chai cha bati na mkate nusu mfuko, alikuwa amekaa mezani kinyonge sana. Alitambua anaanza upya maisha ya gerezani hapo. Meza ya tatu kutoka hapo alipokaa, alimwona rafiki yake Mwigulu akiwa anaangaza macho huku na huku kutazama kama atamuona Temba. Mwigulu alikuwa ni mfungwa pekee hapo gerezani ambaye aliendana naye. Alitamani sana kumsogelea na kumwambia ukweli kwamba ni yeye, ila tu hiyo ndio sura yake halisi. Alishindwa kwa sababu asingeweza kumwamini mtu huyo kama anaweza kutunza siri. Alibaki kumtizama tu huku machozi yakiwa yanamtoka. Mwigulu alipomaliza kula aliinuka na kuondoka. Dr. Laurent Cyprian alijua fika kwamba mtu huyo ataenda kumtizama kwenye chumba chake. Bahati mbaya wageni ambao nilitarajia utataka kuzungumza na wewe umeondoka bila kuulizia. Sauti ya mkuu wa gereza ilisikika kutoka nyuma na kumfanya Dr. Laurent Cyprian kugeuka. Alishangaa sana kugundua kwamba mtu amefika hapo na kusimama hapo na yeye hata hajasikia kitu chochote kama kuna mtu yote kwenye nyuma yake. Mkuu wa gereza alikaa upande wa pili wa meza, aliacha kula na kumtizama usoni mzee huyo. Hao wageni ni wale wanajeshi nimeona hapo nje? Dr. Laurent Cyprian alimuuliza huku akiwa anasogeza pembeni mfuko wa mkate na kikombe cha chai. Mkuu wa gereza aliitikia kwa kutikisa kichwa tu, kisha aliweka mikono juu ya meza ishara ya kutaka kuanza mazungumzo na mfungwa huyo. Niambie, walikuja kwa ajili yangu kweli? Hapana, walikuja kwa ajili ya Temba.
Huko nje vita imekolea. Jeshi la polisi limezidiwa nguvu, hivyo kazi wamepewa wanajeshi. Walikuwa wamekuja hapa kumkamata Temba. Walikuwa wanataka kumtumia kama chambo ili kuwapata watu wa familia yake. Ila ndio hivyo tena, hajampata. Hajampata kivipi? Watampata wapi wakati Temba alishafariki miezi mitatu iliyopita? What? Ndio, Temba alishafariki miezi mitatu iliyopita. Nimeonyesha ripoti ya kifo na kaburi wameliona. Wamechukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima vinasaba kama ni kweli ni vya kwake. Najua alikuwa anatonga maji kwenye kinu. Watapata wapi wa kumpima ili kuvilinganisha naye? Asa mimi mbona naendelea kuwa hapa gerezani wakati Temba alishafariki? Halafu mbona kama umenidanganya hivi? Wameshindwa kuulizia kwa mtu yeyote yule hapa. Sheria za gereza zimebadilika hivi sasa. Mtu kutoka nje haruhusiwi kuzungumza chochote kile na mtu hapa ndani pasipokuwa na ruhusa ya mkuu wa gereza. Na mimi sijawapa hiyo ruhusa. Kwa nini na wewe upo pamoja na Temba? Hapa namsaidia tu kwa sababu ye familia yake wanafanya kitu sahihi kabisa. Wanafanya kazi ambayo vyombo vya sheria vimeshindwa kufanya kwa kuyafumbia macho mambo maovu. Wamepindisha sheria namna wanavyokuwa wanataka kwa kuwaogopa watu kama hawa. Hivyo wanavyotokea watu kama hawa wanatakiwa kuungwa mkono kwa hali na mali. Na mimi nawezaje kutoa mchango wangu kwa watu hao kwa sababu nipo hapa kutokana na kumkimbia HK? Taarifa niliyoipata kwa sasa hivi HK amekatwa miguu yote miwili. Hivi sana tembelea kiti cha matairi. Sio kweli. Hilo haliwezekani. Haliwezekani sehemu nyingine, lakini likiwa liko mikononi mwa Winfred Taido ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Amepelekwa hospitali ya jeshi la polisi. Hivyo anasubiriwa atoke tu picha zake tuweze kuzipata huko. Yaani hivyo HK kwa sasa hivi sio kiongozi wa LSSU. Na hakika hawezi kuwa kiongozi, ni lazima tu atamtoa. Sasa nadhani muda wangu wa kurudi uraiani umekaribia sasa hivi. Nataka nirudi huko nikamsaidie Temba hata kwa kumpa maji ya kunywa tu. Wapo watu wengi sana ambao wanaogopwa na hawaguswi kabisa na vyombo vya sheria wala vyombo vya usalama. Nchi haitakiwi kuwa na watu kama hawa kwa sababu wanaweza kufanya mambo mabaya na wasifanye chochote kile. Nitakuja usiku tuzungumze zaidi. Uwe na siku njema. Mkuu wa gereza aliinuka na kuondoka. Dr. Laurent Cyprian naye aliondoka akiwa ana furaha moyoni. Taarifa za HK kukatwa miguu yake zilikuwa ni taarifa nzuri sana kwake. Alitamani sana kumuona mtu huyo akiwa yupo kwenye hiyo baskeli ya vilema. Wakati niko mafinzoni, nilikuwa na hamu sana ya kupambana dhidi ya watu hawa kama hao. Nilijiapiza kwamba nitajitahidi sana kuwaondoa watu ambao wanatumia vyeo vyao kuwaumiza watu wengine. Ajabu nimepata kazi na nimejikuta ni kama vile nimejiunga nao. Nilidhani huu ni upande wa utetezi, kumbe ni upande wa ukandamizaji kabisa. Ila nilikuwa na mawazo ya kitoto sana. Nilikuwa nadhani kwamba kila mtu aliogopa jeshi la polisi. Kumbe kuna watu ambao wana nguvu kuzidi hata ile jeshi la polisi. Sioni tena haja ya kulivaa ile vazi kama haliniongezei nguvu ya kupambana na watu wabaya. Ndoto zangu za kuwa mkuu wa jeshi la polisi nazizika rasmi leo. Siwezi kabisa kuongoza chombo ambacho hakina nguvu. Siwezi kuongoza taasisi ambayo upande wa wasionacho unaweza kuona hata makosa yao madogo sana, na upande walionacho unashindwa kuona makosa makubwa. Inspekta Magula alikuwa anaongea na nafsi yake akiwa amekaa tu kwa kuegemea kiti ndani ya ofisi yake. Kikosi cha LSSU kilishapokonywa majukumu ya kumtafuta Winfred Taido. Kitendo cha HK kumuua mwalimu wa mazoezi Felix Leguita bila ya kuwa na sababu kulimfanya Inspector Magula kulichukia sana jeshi la polisi. Kila alipokuwa anakumbuka namna ambavyo DCP Tete alivyomtokea njiani akiwa na genge lake, alikuwa anaona wazi wazi jeshi la polisi limejaa wahalifu kuliko hata walioko mitaani. Afande, tupo tayari kwenda nyumbani kwa Jafari Hassan Sham. Upelelezi upo tayari, tunakusubiri wewe tu utupe ruhusa ya kwenda kumkamata. Askari wa kike aliyeingia ndani ya ofisi hiyo akiwa amevaa suti nyeusi nadhifu aliongea kwa heshima akiwa amesimama mbele ya Inspector Magula. Kikosi cha LSSU baada ya kupokwa kazi ya kumtafuta Wilfred Taido kilihamishia nguvu zake kwenye kumkamata HK. Walishapata ushahidi wa kutosha unaonekanika wazi HK alihusika kwenye mauaji ya Felix Leguita. Inspector Magula ambaye alikuwa anahitaji muda wa kutosha kupumzika, aliwapa ruhusa vijana wake waende kumkamata mtu huyo. Akiwa amebaki ofisini, simu yake iliita na aliweza kuzungumza na IGP ambaye alimpa dakika 10 tu awe amefika kwenye hoteli ya Mikadi. Japo alikuwa amechoka na alikuwa anataka kupata muda apumzike, alifuata amri ya kiongozi wake.
Aliingia kwenye gari akaendesha mpaka Mikadi Hoteli. Alipokelewa na mmoja kati ya maafisa wa usalama ambao walimkagua na kumpokea vitu vyote alivyokuwa navyo, ndipo akaruhusiwa kuingia ndani kwenda kuonana na IGP. Kama mawazo yake alivyokuwa amemwambia alipokuwa anakaguliwa na kupokonywa kila kitu, Rais London Donovani alikuwa hotelini hapo akiwa na IGP kwenye chumba cha VVIP. Alikaribishwa kwenye mkeka ambao wawili hao walikuwa wamekaa. Alisalimia kisha akawa amekaa na kusikiliza alichokuwa anamuitia. Rais amekuja kuulizia vipi juhudi zako za kumtafuta Winfred Edo ili aonane zimefikia wapi. IGP akawa alikuwa ameongea maneno hayo na rais alitikisa kichwa chake kukubaliana naye. Inspekta Magula alimtizama usoni rais kisha akashusha pumzi na kuinamisha kichwa chake chini. Winfred Edo yupo tayari kuonana na rais ila hataki kwenda na walinzi zaidi ya wawili. Na pia eneo la kukutana ni nyumbani kwa Kiguu. Pia akasema rais akijaribu kufanya jaribio la kumkamata basi atamjumuisha kwenye orodha alionayo. Na jambo la mwisho akasema kwamba rais anapokuja kwenye mazungumzo hayo hatakiwi kuja na majibu yake kichwani kwa sababu anaweza akajikuta anaishi siku mbaya zaidi kwenye maisha yake. Ni hayo tu aliyoniambia. Inspekta Magula aliwaambia wawili hao ambao walitazamana kisha wakamgeukia Inspekta Magula. Mbona hujaripoti kwangu hicho kitu? Yaani leo asubuhi ndo nimefanikiwa kuwasiliana naye. Siku zingine zote alikuwa haokoti simu zangu wala hata hafungue ujumbe na namtumia. Ni vizuri sana umefanya kijana. Mimi nakupongeza kwa juhudi kubwa sana ulizozionyesha. Licha ya kwamba hivi sasa kazi inafanywa na jeshi la wananchi, mimi bado naamini ili kuzuia hili kwa haraka zaidi natakiwa kuonana na Winfred Edo na kumuomba kuachana kabisa na mpango wake. Rais aliongea kwa akiwa anamimina kahawa kwenye kikombe kilichokuwa kipo mbele ya Inspekta Magula. Samahani kama nitakuwa na kukosea heshima, ila haya naomba niyaseme. Kama utaenda maneno matupu tambua kwamba hawezi kukubali, ila kama utaenda na maneno yenye vitendo ndani yake anaweza kukubali. Pia sidhani kama Winfred Edo ataona aibu kukupa mtihani. Kakaangu hapo alipewa mtihani. Mimi nilipojaribu akanipa mtihani, na wewe pia atakupa mtihani vile vile. Mpaka naenda kukutana naye nitakuwa nimeshajipanga vya kutosha. Ninachohitaji ni kupata nafasi ya kuonana naye tu. Mengine hayo niachie mimi. Niambie ni lini atakuwa tayari kuonana na mimi. Hailo atanipa jibu leo usiku. Sijui nitamwambia nani taarifa kufikia kwa urahisi. Inspekta Magula aliongea maneno hayo na hapo hapo rais alimgeukia msaidizi wake na kumwambia mpatie kadi maalum ya kumruhusu kuingia Ikulu wakati wote ule. Rais alitaka Inspekta Magula apeleke taarifa hiyo Ikulu. Muda wote ambao Alfred Edo atamwambia kwamba ni lini wanaenda kuonana. Baada ya kumaliza hilo, yalifuata maongezi ya kawaida kati ya watu hao watatu. Taarifa za HK kukatwa miguu zilikuwa zimesambaa kwa kasi kama moto wa kifua. Kila walipokuwa wanakutana viongozi wakubwa wa mambo ya usalama, jambo ambalo lilikuwa linazungumzwa sana lilikuwa ni hilo la HK. Viongozi walisisitiza juhudi zifanyike kuzuia matukio hayo ya kutisha. Soko la Olofea. Soko la Olofea ni soko kubwa la viatu ndani ya jiji la Kambi. Limejengwa kwa ghorofa 8 na lina maduka mengi sana ndani yake. Magari mawili aina ya BMW X6 yenye rangi nyeusi na namba za usajili za jeshi la polisi yalifika kwenye maegesho ya soko hilo. DCP Tete alishuka kisha akaongozana na vijana 7 ambao walivaa kiraia ila wote walikuwa na miwani meusi. Walipandisha ghorofa la kwanza na hapo waliweza kuikuta lifti. Watu wawili waliotaka kuingia pamoja kwenye hiyo lifti walizuiwa kisha wakawa wameingia wao. Lifti iliwapeleka mpaka kwenye ghorofa ya 6. Walitoka kwa pamoja kisha walienda kwenye duka ambalo lilikuwa linauza viatu vizuri vya kiume vya ngozi. DCP Tete alikuwa amechagua jozi 3 za viatu, zilifungwa vizuri na kuwekwa kwenye mfuko. Kwa upendeleo alimwambia kila kijana achague jozi moja ya kiatu ambayo ilimvutia ndani ya duka hilo. Vijana walipokea ofa hiyo kwa kila mmoja kutungua kiatu vilivyokuwa vinawavutia macho yake na kupendwa sana na moyo wake. Malipo yalifanyika kisha walitoka kila mmoja sura yake ikiwa imepambwa na tabasamu. Walisogea mpaka kwenye lifti wakaingia wao peke yao, ikawapeleka tena mpaka chini. Walitoka kwenye jengo hilo kubwa wakifanya utani wa hapa na pale. Ghafla wakiwa wanakaribia kuyafikia magari, mlinzi aliyetangulia mbele alianza kuyumba. Walizani mbwembwe na furaha ya kununuliwa viatu vya gharama, ila alipokuwa amedondoka chini na kuzima, waligundua eneo si salama.
Wa mwisho upande wa kushoto alipigwa risasi ya kichwa, alidondoka chini kama mkufu ulivyokuwa unajaribu kusimamishwa. Walinzi wawili wakamkamata DCP Tete wakamuinamisha chini na kusogea naye kwenye gari lilokuwa bado liko kando yao. Wengine watatu walijificha kwenye magari mengine yaliyokuwa hapo kwenye maegesho haya ya wazi. Walishagundua palikuwa na mdunguaji ambaye alikuwa anajichagulia mmoja mmoja. DCP Tete alikuwa yupo kwenye hali mbaya, mapigo ya moyo yalimwenda mbio isivyo kwa kawaida. Vijana wake walikuwa wanapiga hesabu namna ya kuweza kuondoka naye hapo. Ghafla ikapigwa risasi ikapenya kwenye kioo cha nyuma ya gari, kisha ikapenya kwenye kioo cha pembeni ikaenda kuzama kwenye kichwa cha DCP Tete. Alikuwa yuko nyuma ya walinzi wake, hivyo alidondokea mgongoni mwa mlinzi wake wa nyuma kisha alienda chini. Mlinzi mmoja alimuona mdunguaji ambaye alikuwa yuko nyuma yao, alimuona akiwa anazungumza, hivyo moja kwa moja alielewa mdunguaji huyo alikuwa anamwambia mwenzake kazi imeisha. DCP Tete alikuwa yuko chini, ubongo na damu vilikuwa vimetiririka taratibu kwenda chini. Walinzi wake walishindwa kutikisika kwa sababu hawakujua mdunguaji wengine alikuwa yuko wapi. Walibaki wakiwa wanajificha tu mpaka dakika 5 zilipopita, hakuna mtu aliyekuwa ameweza kusogea kwenye eneo hilo. Wajuko, huu msala webu tupotee haraka sana mwanangu. Mlinzi alikuwa amedondokewa na mwili wa DCP Tete alimwambia mwenzake ambaye alikuwa ameloa jasho mpaka shati lake lilikuwa liko chapa chapa. Una uhakika wameondoka? Hofu ilikuwa imeingia ndani yake mpaka anashindwa kuzungumza vizuri. Wameshaondoka muda tu, wadunguaji waga hawachelewi kuondoka wakishafanya matukio kama haya. Phew! Aliyekuwa na ujasiri aliongea kisha akawa amesimama na kupiga mluzi. Alimpapasa DCP Tete kama ana bastola hakuwa nayo. Haraka sana aliachana naye na akaenda kwa wenzake wawili ambao walikuwa wamelala sehemu ya wazi na wananchi walikuwa wamejazana wakitazama kwa mbali. Alipiga tena mluzi wa nguvu, wenzake waliinuka kutoka alipokuwa wamejificha wakaingia kwenye magari na kuondoka kwa kasi. Risasi moja tu iliyokuwa imelengwa kwa ustadi mkubwa ilikatisha maisha ya DCP Tete. Je, mdunguaji huyo ni nani? Tuende kwenye sehemu kwenye karamu Simulizi Mix kwenye mitambo. Tukutane katika sehemu ya 9 kuendelea kupata burudani ya simulizi yetu. Bye bye.